Bila shaka ujambo mwana SnS, karibu tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Yesma alikuwa ajiunge nasi hapa, lakini amekuwa na dharura nyingi hapa katikati, alisafiri, nadhani hajaweza kuja, lakini alikuwa aje tuwe naye kama kawaida. Kwa hiyo twende kama kawaida, jopo hili ambalo linawakilisha kama kawaida, naamini mengi tu yatakwenda kama ambavyo umezoea kuyasikia. Sasa kikubwa kabisa, tuanzie na huko Middle East, Mashariki ya Kati, kile kinachoendelea, lakini kikubwa zaidi wiki iliyomalizika ni kifo cha kiongozi wa kundi la Hamas, Yahya SINWAR, ambaye actually hajakaa muda mrefu sana tangu arithishwe ule ukuu kabisa kutoka kwa Ismail Haniyeh ambaye alifariki kule Tehran. Lakini nikupe updates chache za kile ambacho kimetokea hii Jumapili, ambayo ndio siku ambayo tunarekodi, na tutarudi nyuma sasa kuzungumzia zaidi ilifikafikaje mpaka SINWAR ameuawa na jeshi la Israel. Sasa Jumapili takriban watu 87 wameuawa katika shambulio la anga la Israel lililotokea usiku wa kuamkia Jumapili katika eneo la Beit Lahia kaskazini mwa Gaza, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Miongoni mwa waliouawa, miili 27 tayari ilipatikana huku watu 60 wakiwa bado wamekwama chini ya kifusi. Watu wengine zaidi ya 40 walijeruhiwa, wengi wakiwa na hali mbaya. Shahidi mmoja alieleza jinsi maafa alivyotokea akisema, tulikuwa tukikaa na kuzungumza, ghafla jiwe kubwa la saruji likatuangukia. Wameua watu wote. Mtu mwingine alisema watu waliambiwa waende Beit Lahia kisha wakashambuliwa. Kulingana na ripoti, wakimbizi walikuwa wakijificha katika nyumba 4 zilizoharibiwa. Mtu asiyejulikana alisema Jumapili asubuhi, tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kumaliza vita. Tunaomba sisi ni raia wasio na uhusiano na yeyote, tunadai mkomeshe vita. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha juhudi za kuokoa watu waliokwama na kuopoa mili usiku mzima kwa mwanga mdogo na bila vifaa. Wengi waliokufa ni watoto, huku picha za mchana zikionyesha majengo makubwa mawili au matatu yakiwa yamebomolewa kabisa. Wakati huo, jeshi la Israel limeripoti kuwa takriban milipuko 70 ilirushwa kutoka kusini mwa Lebanon na kuilenga kaskazini mwa Israel Jumapili. Hii ni licha ya uvamizi wa ardhini wa Israel katika maeneo ya Lebanon na kushambulia makamanda wa Hezbollah. Baadhi ya milipuko ilizimwa huku mingine ikisababisha moto mkubwa. Sasa kuhusiana na kifo cha Yahya SINWAR ambaye aliuawa, ilikuwa ni Jumatano, ila Alhamisi ndio ikawa confirm.
Yes, taarifa ilikuwa confirmed Alhamis.
Ikawa Alhamisi. Sasa Israel walisema kwamba alifanya kosa, ambapo alisema dakika zake za mwisho za maisha ya SINWAR alikuwa na miaka 61 katika maelezo yaliyotolewa Alhamisi, na wakasisitiza kwamba kosa la kimkakati alilofanya Oktoba 7 kwa kuondoka kwenye mtandao wa mahandaki ya Gaza alikokuwa akijificha. IDF ilimlazimisha kufanya kosa hili na kusogea kama mhalifu walipokuwa wakifunga mitaa polepole na kulipua mahandaki karibu na eneo la Rafa kusini mwa Gaza, alieleza Major Doron Spielman. Kwa kweli jana, akimaanisha Jumatano yake sasa, alifanya kosa hilo, alitoka kwenye handaki akaingia kwenye jengo la ghorofa na Hamas akiwa na bila shaka na wenzie na Hamas walifyatua risasi kwa wanajeshi wa Israel. Kifaru kilijibu mashambulizi hayo na aliuawa katika shambulio hilo, alisema Major Spielman. IDF ilidai kuwa wanajeshi wake walizidi kumdhibiti SINWAR kwa kumpunguza harakati zake hadi eneo dogo zaidi aliposonga mbele. Major Spielman aliongeza kuwa IDF ilikuwa ikifanya operesheni karibu na Rafa kwa lengo la kuondoa wale iliyoelezea kuwa ni magaidi wa ngazi za juu. Video iliyotolewa Alhamisi jioni inaonyesha dakika chache kabla SINWAR kuuawa katika jengo lililoko pembezoni mwa Rafa. Kiongozi huyo wa Hamas alirusha fimbo kwenye drone ya Israel katika kile kilichoonekana kuwa jaribio lake la mwisho la kujihami. Alikuwa akifuatiliwa na drone ya Israel alipokuwa akifariki katika magofu ya jengo hilo ambalo lilishambuliwa kwa mizinga ya IDF. SINWAR alirekodiwa akiwa amefunikwa na vumbi na amekaa kwenye kiti kulingana na video iliyotolewa na Israel. Daniel Hagari, msemaji wa IDF, alisema SINWAR alikimbia peke yake kwenye moja ya majengo. Vikosi vyetu vilitumia drone kuchunguza eneo hilo kama unavyoweza kuona kwenye video Nayoonyesha hapa, alionyesha hiyo video. SnS ambaye alijeruhiwa mkononi na risasi anaonekana hapa akiwa amefunika uso wake katika dakika zake za mwisho akirusha kipande cha ubao kwenye drone. Sasa kuna jamaa mmoja ni Mpalestina kutoka Gaza anaitwa Ashraf Abu Taha. Yeye ameeleza kwamba nyumba ambayo kiongozi huyo wa Hamas aliuawa ilikuwa ni yake kwa miaka 15 kabla ya kulazimika kuikimbia mwezi wa 5. Alishtuka alipotambua jengo liliharibiwa kwenye picha za drone za Israel kuwa ni nyumba yake iliyoko mtaa wa Ibn Sina huko Rafa, kusini mwa Gaza. Abu Taha alisema, nilishangazwa sana, niliona picha hizo kwenye mitandao ya kijamii na nikagundua kwamba ni nyumba yetu. Mwanzoni sikuamini hadi ndugu yangu alipothibitisha kwamba nyumba hiyo ilikuwa kweli ni yetu. Aliongeza kuwa, nilisema ndiyo, hii ni nyumba yangu na nilishtuka sana nilipoziona picha hizo. Saa hii aliongea na BBC Arabic. Alipojua kuhusu uwepo wa SnS kwenye nyumba hiyo, alisema hana taarifa zozote kwa nini SnS alikuwa huko au jinsi alivyofika. Akasema, sisi kamwe, mimi, ndugu zangu au watoto wangu, hatujawahi kuwa na chochote cha kufanya na hili, alisema Abu Taha. Abu Taha alieleza hisia zake kuhusu kupoteza nyumba hiyo aliyoijenga kwa msaada wa ndugu zake, akisema kile kilichotokea kimenihuzunisha sana. Nyumba niliyoijenga na malipo yangu yote yamepotea. Ni Mungu pekee ndiye anayeweza kutulipa fidia. BBC ilithibitisha kuwa picha na video zilizotolewa na Abu Taha zinafanana kabisa na picha za nyumba ambamo SnS aliuawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea na mengi ambayo tutazungumza na Henry pamoja na Ali hapa. Tuanze na Henry.
Yes.
Hii ilikuwa ni bahati tu, kwa sababu kwa namna ambavyo ripoti zinasema ni kwamba Israel hata walikuwa wamsaki SnS kwamba yule pale. Ni kama waliona watu wakikimbia hapa na pale wakapiga basi, lakini kuja kugundua wow, kesho yake wakakuta ni Yahya, mtu namba moja waliyekuwa wanamtafuta. Wanasema ni encounter ambayo ilikuwa ni ya bahati tu. Sawa, tuanzie hapo bwana.
Naweza nikali respondi kwenye hilo kwa namna mbili. Namna ya kwanza naweza nikasema, yani kuna upande nitasema sio bahati, na upande wa pili nitaelezea kwa nini pia unaweza ukahisi kuna ubahati ndani yake. Cha kwanza nasema sio bahati kwa sababu majeshi ya Israel, intelijensia ya Israel pamoja na Shin Bet pamoja na IDF wamekuwa wakimtafuta.
Mossad, maanisha.
I mean, IDF pamoja na Mossad wanafanya nje zaidi.
Ah, okay. Ya ndani sio?
Shin Bet wale wanaofanya ndani, ile intelijensia ya ndani ya Israel, kwa sababu ndo walioshirikiana zaidi kwenye hii operation na ndo wanafanya zaidi kazi pale.
Mhm. Okay.
Sasa hawa ukiangalia wamekuwa wakimtafuta Yahya SnS toka Oktoba 7 mwaka jana, ambapo lile tukio la uvamizi ambapo vile wanamgambo naweza kusema vikosi vya Hamas viliingia kule na kufanya lile tukio, ambalo hilo tukio ndo limehesabiwa kuwa ndio limesababisha haya yote ambayo yanatokea mpaka sasa hivi. Japokuwa wapo wanazuoni ambao wanasema hapana, lile tukio sio peke yake independently limesababisha kinachotokea sasa hivi. Kuna mambo mengi ya hata huko nyuma yani migogoro ya Hamas au ya Wapalestina na Israel huwezi ukaiaccount tu kuanzia Oktoba 7. Ni mgogoro ambao ulianza toka miaka 1947, 48 kuanzishwa kwa taifa la Israel. Imekwepo hivyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mwendelezo, ni vitu tu kuwa na dimensions tofauti every now and then. So kuna kipindi walimkosa kwenye tunnels, kwenye haya maandaki, na zilitolewa, nafikiri watu watakuwa waliona, zilitolewa kama video, nafikiri hata Sky ulishare, inayomuonyesha ni kama SnS anaepuka vikosi askari wa Israel wa IDF kwenye handaki fulani, mbele wamepita watoto kadhaa, halafu akawa amepigwa kama picha kwa nyuma kwamba huyu ni SnS akiwa anakimbia vikosi vya IDF. Lakini pia zipo taarifa zinazosema wale mateka waliouawa wa Israeli, wale mateka walikuwa 6, wale ambao waliuawa nafikiri last month.
Yeah.
Lile eneo kwenye vipimo vya DNA inasemekana pia walikuta DNA. Sio yani kwenye Mita chache kutoka pale walikuta pia kulikuwa kuna DNA za SNwar. Kwa hiyo na ndio maana wao wakatengeneza assumption kwamba huenda Yahya SNwar anawatumia mateka kama human shield, yani kama ngao ya kujikinga dhidi ya mashambulizi ya vikosi vya Israel. Sasa nasema hivyo sio bahati mbaya, kwa sababu zipo taarifa zinazoonyesha kwamba ni kama walikuwa wana baada ya kushambulia mahandaki ambayo possibly walihisi huyu mtu anaweza akawa yuko huko. Kwa hiyo walikuwa wana close in, wanasema. Yani kama ni eneo unazidi kuli close in kutoka Dar es Salaam unalivunja, unakwenda wilaya ya Ilala, unaivunja, unakwenda labda mtaa wa Arusha au Bungoni, Ilala. Yani unaivunja kwa namna hiyo, kwa maana ya kwamba huyu mtu sasa kama tunamtafuta, there is no way atakuwa hayupo ndani ya vicinity hii, ndani ya eneo hili. Kwa hiyo walikuwa sasa uhakika wa kwamba exactly yuko point fulani, huo walikuwa hawana. Lakini uhakika wa kwamba huyu mtu huenda yupo kwenye vicinity hii, kwa maana ya zile level of probability, yani asilimia ya uwezekano ilikuwa kubwa, sio 100%, lakini asilimia kubwa ya uwezekano kwamba SNwar huenda akawa yuko kwenye mazingira fulani. Sasa tunasema pia ni bahati kwa sababu imani ya vikosi, umemsikia hata huyo msemaji nafikiri alikuwa anazungumza wa jeshi la Israel, anasema kwamba kosa alilolifanya ni kutoka nje ya mahandaki, kwa sababu wao muda wote wanaamini SNwar hakuna namna anaweza akatembea, yani akaoperate huko mtaani. Muda mwingi anakimbia kutoka kwenye tunnel moja anakwenda kwenye tunnel nyingine, handaki moja anakwenda handaki nyingine. Kwa hiyo ndio belief yao, na imekuwa ngumu sana kumtrack SNwar kwa sababu SNwar inasemekana hatumii kabisa kifaa chochote cha mawasiliano hivi vya kielektroniki. Hatumii simu, hatumii kompyuta, hatumii hizo njia kabisa kuwasiliana. Na ndo njia ambazo nafikiri kiteknolojia namna rahisi zaidi ya Waisraeli kuweza kutrack down hawa wapiganaji wa Hamas na Hezbollah ni kutumia pia njia za mawasiliano na teknolojia. Kwa hiyo ndo maana imekuwa ni muda mrefu zaidi ya mwaka mzima, kwa sababu hata ukiangalia Nasrallah, wote tunafahamu Nasrallah ni kiongozi wa Hezbollah. Ni Hezbollah wana nguvu kubwa sana, na pengine unaweza ukasema hata kwa maana ya resources, yani kwa maana ya vitendea kazi, silaha na kila kitu, wao wako vizuri zaidi. Sasa unaweza ukajiuliza swali, inakuwaje Waisraeli wametangulia kumuondoa Nasrallah mapema hata kabla ya SNwar, wakati kwenye hit list yao inasemekana Yahya SNwar yani ndo alikuwa ni kama kipindi kile Marekani wanavyomtafuta Osama bin Laden, kwamba yani ni huyu anatafutwa awe hai au awe amekufa.
Namba moja
Kwa hiyo kwa Waisraeli pia Yahya SNwar yani alikuwa anatafutwa kuliko hata Ismail Haniyeh. Yani alikuwa anamtafuta kweli kweli, na walimwekea bounty nafikiri, yani kwa maana ya dau la dola 400,000, mtu yoyote atakaye onyesha whereabout ya Yahya SNwar atalipwa dola 400,000 za Kitanzania. Ni karibu bilioni ya bilioni moja na pengine bilioni 1 ya Kitanzania ukiconvert.
ya Kimarekani. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye wametumia muda mrefu sana kumtafuta na amewa escape mara nyingi sana, unaona. Kwa hiyo ni haijawa rahisi kwao kwa kumpata SNwar. Kwa hiyo ndio maana ninachotaka kusema ni kwamba aina ya maisha ya SNwar na mbinu alizokuwa anazitumia zilikuwa zimemfanya iwe ngumu sana kwa vikosi vya Israel kumpata. So it was not easy kwa wao kusema tu kwamba ni pale. Kwa hiyo wakati wanaendelea kumtafuta kwamba hawaja give up, ndio maana nasema sasa ile element ya kwamba haikuwa bahati ni kwa sababu kwanza walikuwa wanaendelea kumtafuta. Sasa kujua watampata wapi na kwa namna gani, hiyo walikuwa hawajui. So upande wa pili wa bahati unaweza ukauzungumzia sasa kwenye kile kilichotokea, kwamba wao wameona kuna askari watatu, wapiganaji watatu wa Hamas, pasipo kujua kwamba katika wale wapiganaji wa Hamas mmoja wao ni SNwar. Wawili wameingia kwenye jengo na actually sio tu waliwaona, walikuwa wanarushiana nao risasi. Yaani walikuwa ni kwenye mapigano. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wale wanawataki na hawa wanawajibu hivyo hivyo, wanapigana. Na eneo lenyewe lile ukiliangalia ni eneo ambalo hakuna makazi ya watu Rafa pale.
Eneo ambalo huyu mtu,
Ile nyumba ilikuwa ndio miongoni mwa nyumba chache ambazo at least zimesimama
yani nyumba chache ambazo stand still, nasema zile zimebaki zimesimama, lakini ukiangalia ile vicinity, yani ni majengo, ni magofu, it's a ghost city.
flat yote. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitaka kujua hawa, maana yake unge expect vikosi vya IDF kutokuwepo pale kwa sababu hakuna population yoyote, lakini kwa sababu wanafanya operation lazima muwe mnapita kufanya nini tunasema patrol, kuangalia nani. Kwa hiyo kwenye yale mapigano yao wale watu wakagawanyika, wawili wakaingia jengo jingine, SnS akaingia jengo, bado hawajui. Kwa hiyo mpaka wamekuja kugundua ni SnS imechukua muda sana, na nafikiri tayari alikuwa amesha fariki. Ndio amegundua kwamba kumbe huyu mtu tulikuwa tunapambana naye hapa ni Yahya SINWAR. Na inasemekana hata walivyofanya shambulizi kwa sababu huyu bwana inasemekana wakati akiwa kule alirusha, alikuwa na hizi hand grenade, mabomu ya kurusha kwa mkono pamoja na silaha nyingine alikuwa nayo ambayo anaitumia kujibizana nao. Kwa hiyo it is said alirusha hayo mabomu ya mkono, grenade zinaitwa, na zile grenade moja nafikiri iliwalipukia vile vikosi kwa karibu. Kwa hiyo wakawa cautious kwamba hapa hatuwezi tena kwenda, huyu mtu ni hatari. Kwa hiyo ndo wakaamua sasa kutumia vifaru. Baada ya kutumia vifaru pia, na kwamba wao hawawezi kuingia pale, ndo wakaamua kuopt kutumia drone ili iwe kama jicho lao la tatu kuangalia ni nini kinaendelea. Na baada ya kumwangalia sasa pale, ndo kama ni mtu ambaye pengine wanaweza kuwa kwa wamefanya mashambulizi na pengine wamemuua, hawakuwa wamejua. Sasa hapo ndo element ya bahati inapokuja, kwa sababu laiti wangejua kwamba huyu mtu labda ni SNS kwa namna moja ama nyingine, pengine they would have opted kwamba tunavyokwenda, kwa sababu walikuwa wanaenda kama tu wanapigana na wale askari wa kawaida wa Hamas. Kwa hiyo baada ya kuona yule mtu ni hatari na vitu kama hivyo, ndio maana wakawa cautious na wakaamua kutumia vifaru kufanya mashambulizi. Kwa hiyo kwa sehemu wamebahatika, kwa sababu ndio kama ile mtu tu umeenda sehemu unamtafuta mtu, lakini hukutegemea utamkuta huko ulikokuwa unakwenda ukamkuta. Kwa hiyo the fact kwamba walikuwa wanamtafuta inapunguza element ya kwamba ni typical bahati moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wanamtafuta kweli na walikuwa wame close in lile eneo. Hiyo element nyingine ya bahati tu itakuja kwa maana kwamba hawakuwa exactly wameshathibitisha, na hata mwili wake pia walivyouona bado hawakuamini kwamba ndio yeye SNS. Kwa hiyo ikabidi wachukue mwili, lakini pia wachukue nafikiri DNA sample, kwa sababu SNS
Walikata kidole.
imeonyesha picha moja walimkata kidole. Na ikumbukwe kwamba Yahya SINWAR alishawahi kufungwa zaidi ya miaka 20 nafikiri kwenye majeshi ya, I mean, kwenye magereza ya Israel. Na inasemekana aliwahi kuwa na nafikiri brain tumor or something, yani alishawahi kuwa na changamoto ambayo walimfanyia operation kule kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye wana DNA zake, yani zile sample za DNA kule kwenye database yao wanazo. Ni rahisi zaidi kuliko pengine hata viongozi wengine ambao hawajawahi kuwakamata wala hawajawahi kuwa na encounter nao. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa wao kuthibitisha, kwa sababu tayari wana taarifa zake, wana vinasaba vyake vingi, na ndio maana hata kama anaonekana alipita sehemu fulani, imekuwa rahisi kwa wao kujua hapa SNS, kwa sababu tayari wana run zile DNA sample against taarifa ambazo tayari wanazo za vinasaba vya Yahya SINWAR. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nitaka niweke hivyo.
Okay. Sawa. Ali, tumeona vifo vya makamanda, viongozi wakubwa wa Hamas, mfano Mohamed Deif na wengine wengi tu, list ni ndefu sana. Lakini hatujawahi kuona video ama picha wakiwa wameuawa. Lakini tumeona kwa upande wa SNS video, picha za kutisha kabisa zimechukuliwa. Unadhani hii wamefanya makusudi kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanamchukulia kwa uzito huo kwamba ni mtu mmoja namba moja waliokuwa wanamtafuta zaidi, au kwamba ndo yeye aliye orchestrate ama aliye organize ama ratibu tukio la Oktoba 7, ama vipi? Kwa nini ni kama wameamua kumdhalilisha kwa kiasi hicho?
Sawa, nitakuja kwenye kujibu swali la hiyo video, kwa nini majeshi ya IDF wameweza kuiposti ile video inayoonyesha dakika zake za mwisho, na bila shaka ni ile video iliyochukuliwa na ile drone, namna alivyokuwa anapambana. Nitarudi hapo kuielezea.
Lakini kwanza kabisa nitaka niongelee kiujumla ile situation ya halisi ya tukio lililotokea. Kwangu mimi ninavyoona, kwanza majeshi ya Israel hayakutegemea kile ambacho kilitokea kama ambavyo tulivyosema, na mimi naona ni bahati, ni just sheer luck. Kwa nini? Kwa sababu majeshi ya Israel ukiangalia, yali kama alivyosema ndugu yangu, yalikuwa yanafanya sweeping operation tangu ile Oktoba 7. Yalianzia kaskazini mwa Gaza, yakawa yanashuka mpaka sasa hivi yamefika Rafa. Lakini kuna muda wakati wamefika Rafa huku Khan Yunis tena wale Hamas ambao walikuwa wamewapunguza wakawa wanarudi tena Hamas, wanaanza tena vurugu. Kwa nini? Kwa sababu Hamas inasemekana chini wana mtandao mkubwa sana wa mahandaki ambao watu ambao wanasifiwa, wanapongezwa sana katika kutengeneza mtandao huo wa mahandaki. Ni huwezi ukamwacha pia huyu huyu ambaye ameuawa, Yahya SINWAR anasemekana ni mmoja wa wale waliobuni sana kupatikana, au mmoja wa viongozi walioitengeneza ile Hamas kuwa na underground ya hizo tunnels ama miji hiyo ya chini. Inasemekana ni mtandao mkubwa sana, pengine hata miji tunajua hata wafungwa hawa wanatafutwa waonekana, lakini kuna sehemu hapo wewe jiulize, yeye kakamatwa lakini wafungwa bado hawajakamatwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni bahati, na hii ni kutokana na maneno ya yeye mwenyewe aliyosema Yoav Gallant. Na wenzetu tunajua kama wakifanyaga hizi operation zinavyokuaga mara nyingi wanatakaga wapate credit sana. Kama kwa hiyo na pia ukiangalia namna alivyouawa tayari Henry kaelezea, kwa hiyo sitoelezea sana, na wewe pia umeelezea. Alikuwepo yupo na wenzi na maskari kama watatu hivi. Baada ya ikatokea kama bahati mbaya wale wanajeshi wakaona na wao walikuwa na silaha. Baada ya kuwa wamewaona, ikaja majibizano ya silaha. Kilichotokea pale palikuwa pana majengo mawili. Wakati hao wanajibizana, yale mapigizano ya silaha ikawa ndo kama cover ya SINWAR kutoroka, na akawa akakimbilia lile jengo. Baada ya kuwa akakimbilia lile jengo, wale tayari wanaona wale maskari wakawa wameshaona kwamba kuna mtu mmoja kaenda jengo hili ambaye wale ndo bila shaka ni walinzi wa Yahya SINWAR. Na unaweza uka notice kitu kimoja kwamba kwa nini wamepigana watatu tu? Kwa nini hawajapata msaada? Ndo kama tulivyosema kwamba SINWAR hatumii kifaa chochote cha mawasiliano. Alikuwa anatumia hizi mbinu za kizamani za kutumia matarishi, ma messenger wale, kwamba mimi nimwambie fulani, huyu fulani achukue oda yangu iende hivyo, kwa sababu ukiangalia structure ya jeshi la Hamas, lakini si ndo structure ya majeshi duniani, kunakuwa kuna ile brigade ambayo ni Al-Qassam Brigades, sio brigade moja, ni brigades ziko kama tano inasemekana. Ukitoka pale unakuja kwenye company. Ukitoka company ambayo inakuwa ina list sasa, company brigade zinatengenezwa na company mbalimbali, yani kombania. Kombania ina maana inakuwa ina list ya wanajeshi pale kadhaa, labda wanajeshi 100, kutokana na mfumo wa jeshi hilo labda 150. Kombania nayo ukivunja unakutana na vikundi vidogo vidogo, labda ni platoons zile. Platoons zenyewe zinatengeneza sasa kombania. Ukitoka kwenye platoons, unakuja tena chini. Sasa kila kikundi kinakuwa kina viongozi wake. Kila kikundi ukianzia hizo brigades, ndio umemwongelea Mohamed Deif. Mohamed Deif yule alikuwa ni mmoja ya viongozi wa vikundi ambaye tayari wa kombania, ambaye wa brigades, kati ya zile brigade 5 yeye alikuwa ni mmoja ya viongozi hao. Kwa hiyo sasa ukitoka kwa wale viongozi wa kombania unakuja kwa makamanda, ukitoka kwa viongozi wa brigade unakuja kwa makamanda wa kombania. Sasa ile order inatembeaje kutoka kule kwa labda kwa Yahya SINWAR kiongozi mkuu, labda sasa hivi tufanye hivi mpaka ishuke huku. Inashuka kwa mfumo gani? Sasa ndio huo mfumo wa kutumia wajumbe kwamba wewe nenda kwa labda nenda kwa kiongozi labda wa brigade fulani. Yule kiongozi wa brigade fulani ndio inapigana maeneo fulani. Yule kiongozi wa brigade fulani aipeleke oda kwa kombania. Ni mbinu ambayo kusema kweli ni ngumu sana, kwa sababu jeshini panategemea sana oda, amri zina umuhimu sana. Kwa hiyo imekuwa ikiwa kosti sana. Sasa tukirudi pale pale, baada ya kuwa wameshambuliana vile, yeye akawa kajitenga, na hilo ndo mistake wanasema pengine pia ni kubwa sana. Yeye akawa kaenda jengo jingine, kwa hata kupata msaada ikawa ni ngumu kwa hawa watatu waliopo. Sasa baada ya kuwa ameenda kwenye lile jengo, ikawa ni ngumu zaidi. Wakawa wamesogea wale maskari, walivyokuwa wamesogea kama wanashambuliana, kwanza wale wakatuma zile tunasema nini, wakatuma coordinates za yale majengo Kwa ajili ya vikosi huku ambavyo vina vifaru vile. Baada ya kutuma coordinates na yale majengo kuelekeza kifaru, wakapata ule msaada wa kifaru, kifaru ikawa kimeshambulia pale kwenye yale majengo mawili. Baada ya kuwa vimeshambulia kwenye yale majengo mawili, nadhani hawa huku vikawa vimewadhuru kabisa, wameumia. Kwa sababu kumbuka wale wana advantage wako kwenye jengo, hawa huku wako chini. Kwa hiyo sasa kama wako kwenye jengo wanakuwa wana nguvu zaidi. Kwa hiyo vile vifaru vilivyopigwa nadhani vikawa vimewamaliza moja kwa moja. Lakini kwa upande sasa huku wa ambaye Yahya SINWAR alikuwa kajitenga, yeye sasa wakawa wanakuja wana closing, wanasogea. Baada ya kwama wana closing, ndo hapo sasa akarusha grenades. Grenade moja alivyorusha wakaona kumbe kuna mtu ana silaha, na kama unavyojua majeshi ya Israeli yako makini sana na majengo, kuingia kwenye yale majengo. Kwa nini? Kwa sababu wanahofia unaweza kukuta kuna mitego, kuna nini. Kwa hiyo wakahisi hawakuwa wanajua nguvu halisi. Wakapiga tena, wakaleta kwanza ile drone ndo ikawa imefika, imemuona pale, dakika zake za mwisho zile, na ndo baadaye inasemekana alikuwa kajeruhiwa mkono na akawa kaufunga na waya, na hiyo ni kwa mujibu wa postmortem, kwa sababu baada ya pale baada ya kuwa kimekatwa kidole na kuthibitisha ni yeye, akawa kachukuliwa mwili wake, nadhani umepelekwa Israel. Sidhani kama utakuwa umesharudishwa, sidhani bado. Aliupeleka kwa ajili ya uchunguzi, na madaktari wakawa wanasema kwamba walikuta baada ya kuwa amenanilia amejifunga mkono, alijeruhiwa nadhani mkono wa kulia kama sijakosea. Na baada ya kuwa ile hali imetokea sasa kwamba kuna drone anaiona, ndo anakuja anajua kabisa kinacho, kwamba ndo hapo sasa anapambania dakika zake za mwisho, anapambana, akachukua ile fimbo akawa kairushia ile drone. Kwa hiyo akawa amejua kumbe kuna mtu na ana uwezo, na ukizingatia vile alivyowarushia nanili ile kombora, basi wakawa wameoda papigwe pale, pakawa pamepigwa tena. Nadhani ile kupigwa tena kwa kifaru ndo kwa kumeondoa kabisa maisha yake. Baada ya kupapiga pale sasa, baadaye wanakuja wale wanajeshi, hawajui kama yule ni nani. Yaani kama ile unajua wanajeshi wanakuwa wameshaonyeshwa wale viongozi wote na nini, baadhi wanawafahamu, ndo wakawa na wasiwasi, mbona kama ni yeye? Basi ndo kidole kimechukuliwa na kuja kuthibitisha kama ni yeye. Sasa ndo pale anavyoongelea Yoav Gallant, anavyotoa taarifa ile, Yoav anasema kwamba wao ile eneo wamekuwa wapo muda mrefu sana, wamekuwepo kwa muda mrefu sana. Lakini sasa kama tunavyojua sheria nzuri ya kujificha, ukitaka ujifiche pazuri siku zote, mara nyingi ujifiche sehemu ambayo mtu hawezi akadhania kama umejificha pale. Kwa hiyo sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kudhania kama sijui nisemaje, yani sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kudhania wao kama yeye Yahya SINWAR anaweza akawa yuko pale, ilikuwa ni sehemu ambayo wao wapo wamekopa hapo, wamekopa wanaoperate muda mrefu, kwa sababu maeneo ni mengi. Ashum mara ya mwisho ile ilivyosemekana anajificha kwenye zile kambi za, anajificha kwenye maeneo yale ya mkusanyiko zile ambayo kuna tena kwa kuvaa zile nguo za kina mama, lakini kuna kipindi ikasemekana tena kwenye lile shambulizi ambalo lilikutwa kikombe kwenye lile, kwa hiyo alikuwa anabadilisha badilisha. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona kabisa kama alivyosema Yoav Gallant, wao hawakutegemea. Nikirudi kwenye video sasa, ulivyoongelea ile video kwamba video imekaa kaaje, of course watu wameongelea, wameisema, watu wengi duniani wameiongelea kwamba kwa nini kafanya hivyo. Kwa wengi wao wanaweza kuwa walilenga labda kumdhalilisha kwamba mnamuona kiongozi wenu au kiongozi huyu alivyopambana dakika za mwisho mzembe tu. Lakini kwa namna moja ama nyingine nadhani imemuonesha kwamba ni shujaa aliyepambania maisha yake mpaka dakika za mwisho. Kama nilivyosema hivyo, anamuonesha kwamba mkono kajeruhiwa, kafanyaje, lakini amepambana. Kwa baadhi ya watu wao wamechukulia kwamba ni alama ya ujasiri kwamba mtu amejeruhiwa kiasi hicho lakini bado ana uwezo wa kupambana. Hata kwa wafuasi wa Hamas wakisikia kwamba kiongozi wao alipambana hivyo, kwao ni ujasiri, na watu wengi sana wameweza kusema hivyo hasa kutoka Mashariki ya Kati. Lakini lengo kama ulivyosema ni hilo, lilikuwa ni kuonesha kwamba kiongozi huyu namna alivyokufa, kama kumtengenezea dhihaka ama kumdhalilisha fulani.
Henry, unaweza ukaongezea pia kwenye hiyo why amekuwa exposed sana, picha, video tumeona.
Yes. Nakumbuka nafikiri kwa Saddam Hussein, na yeye pia baada ya kukamatwa na nafikiri kunyongwa na mamlaka za Marekani, pia picha zake zilikuwa shared.
Kiongozi mwingine pia Muammar Gaddafi, pia final moment yake ilionyeshwa kwamba alikuwa wanampiga, kumdhalilisha na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akampiga risasi na kufa.
Mbaya mno. Alizalilishwa sana Muammar Gaddafi.
Na yeye picha zake zilikuwa shared akiwa mwili umezagaa tu
Mbaya mno.
Yeah.
barabarani. Mwingine alikuwa ni Che Guevara. Kipindi hicho kwa watu ambao wanafuatilia historia, Che Guevara alikuwa ni anapambana, ni Bolivia nafikiri. Kwa hiyo alikuwa anapambana kipindi kile kwenye harakati za kikomunisti, akishirikiana na nchi za kikomunisti ikiwepo Cuba na vitu kama hivyo. So na yeye Che Guevara, kama watu wanaweza wakafuatilia kifo chake cha mwisho mpaka anakuja kuuawa, na yeye picha zake na tukio lake lilionyeshwa hivyo hivyo hadharani, kwa sababu alisumbua sana. Yani mtu ambaye anakuwa msumbufu sana na akija kupatikana, kunakuwa kuna a feeling kwa wale waliompata kuonyesha pengine dunia au kuwaonyesha raia wao au supporters wao efforts zao, jinsi ambavyo wamefanya mpaka kuhakikisha wana eliminate huyo mtu. Kwa hiyo nafikiri target ilikuwa ni hiyo, kwamba kuonyesha kwamba Yahya SINWAR ni public enemy namba 1 kwa Waisraeli, na yeye ndo alikuwa embroiled kwamba anyway, japokuwa ni kitu ambacho mimi nakiweza kukielezea kwa utofauti, lakini mamlaka za Israel zinachukulia kwamba Yahya SINWAR ndo yuko responsible. Tena yani wao wanaiweka mpaka solely, yani kwamba huyu ndio aliyesababisha haya, ni kana kwamba alifanya yeye mwenyewe kwa juhudi zake mwenyewe na kwa plani yake mwenyewe. Lakini mimi nikiliangalia lile jambo sidhani, kwa sababu by that time Yahya SINWAR alikuwa ndio kiongozi wa Hamas Gaza. Tukumbuke Ismail Haniyeh ambaye ameuawa pia mwaka huu, ambaye ndo alikuwa kiongozi mkuu wa Hamas, alikuwa kiongozi wa Hamas Gaza, kwa sababu hawa watu wana viongozi kwenye ile strip yenyewe, alafu kuna kiongozi sasa mkuu. Kwa hiyo kiongozi kwenye eneo la Gaza alikuwa Ismail Haniyeh. Ismail Haniyeh alikuwa kiongozi toka mwaka 2006 mpaka 2017. 2017 ndo akamwachia mikoba Yahya SINWAR ambaye alikuwa ametoka kwenye mabadilishano ya wafungwa kuachiwa sasa na Waisraeli baada ya kuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 20. Na huyu Yahya SINWAR, watu wengine ambao wafahamu, Yahya SINWAR alizaliwa kwenye kambi ya wakimbizi, kwa sababu huyu amezaliwa tayari huu mgogoro ukiwa umeshaanza na kuna makambi yale ya Gaza ya wakimbizi. Kwa hiyo wazazi wake walikuwa wanaishi kwenye kambi ya kikimbizi na yeye alizaliwa hapo. Kwa hiyo huyu ametengenezeka kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo na baadaye ndo wakaja kukamatwa na Waisraeli, then baadaye 20 years later wakamwachia. 2017 akachaguliwa kuwa ni kiongozi wa Hamas Gaza. Kwa hiyo si kwamba anafanya maamuzi peke yake. Huwezi ukafanya maamuzi. Yani kwa wao leadership structure yao, maana yake unapotaka kufanya operation ya namna ile, kwa mtazamo wangu, there is no way viongozi wakubwa ambao wako juu yako hawatajua au hawatahusika kwenye operation kama hiyo. Kwa hiyo yale maamuzi ya kuivamia Israel na kufanya lile shambulio la Oktoba 7, unaweza ukasema yalikuwa na baraka ya hierarchy yote ya Hamas. Kwa nini nasema hivyo? Haya, kama ili tukio alilifanya huyu bwana peke yake, yani alilifanya tu on his own accord, tunasema kuepusha madhara ambayo yametokea Gaza, kuepusha destruction iliyotokea Gaza, viongozi wake wakubwa wangeweza kumwambia bwana, kwa sababu this was not our plan na hatui own hii plan kama group, waachie hao watu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ya kwako wewe. Lakini kitendo cha wao kuendelea kusisitiza, kitendo cha Ismail Haniyeh kuendelea kushiriki kwenye majadiliano ya ceasefire na maamuzi ya mwisho na yeye kuwa msemaji wa mwisho, huwezi ukasema kwamba alikuwa hajui, kwa hiyo eti Yahya SINWAR alihusika mwenyewe. Hapana. Yeye alishiriki kwa sababu kwanza yeye ndo alikuwa kiongozi pale. Kwa hiyo hivi vikosi at that time viko chini yake. Kwa lazima execution ya mission inapofanyika, lazima yeye kama kiongozi ahusike na perhaps afanye coordination na taarifa ya program inavyokwenda kwa uongozi wa juu zaidi. Kwa hiyo hizi kauli ambazo zinazungumzwa kwamba huyu ndio na pengine kusema sasa hivi kwa sababu huyu ameondoka, pengine sasa it's the beginning, maana Netanyahu amesema na wenzie it's the beginning of the end of the war, yani kwamba walau sasa hivi tunaanza kuona mwanzo wa kuelekea kwenye hatua pengine za kumaliza vita. Kwa mtazamo wangu mimi, hili ni jambo ambalo Hamas walihusika wote, na naamini leadership structure yao wote walihusika. Otherwise wangeweza kumstop SINWAR, otherwise tungeshuhudia kuna friction za ndani kati ya viongozi wa Hamas kwamba hiki kinachofanyika hapana, kwa sababu sisi hatujakipa approval. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine nitaka nizungumzie hiyo kwa sababu nimeona ina roll over kwenye vyombo vya habari, wachambuzi duniani kote wanazungumza na hata viongozi wanasema hivyo. Na ndio maana msemaji wa Hamas sasa hivi ambaye yuko Qatar amesema kwamba kifo cha kwanza wamemcelebrate. Na ukitaka ujue, walijua baada ya Ismail Haniyeh kufariki, yeye ndo akachaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa Hamas. Sasa ile ilikuwa ni symbolic. Kile kilichofanyika yeye ndo alikiengineer, lakini baada ya kiongozi wa Hamas ya Haniyeh kuuawa, yeye ndio akachaguliwa, ili hali yupo kwenye ukanda wa mapigano, kwa sababu alikuwa na deputy wake hayuko pale, hayupo eneo la Gaza, yuko Qatar. Sasa kwa nini wasingemchagua yule? Wamemchagua mtu ambaye ni enemy namba moja wa Israeli, anatafutwa na yuko Gaza, na pengine sasa sijajua na wao walivyo, kwa sababu hawaonekani kama wana, sijajua ni kwamba hawa under normal circumstances unaweza imagine kwamba kwa sababu hili eneo limechafuka na wewe ni kiongozi, unatakiwa uondoke kwenye lile eneo la hatari. Na ndio maana zipo taarifa zinasema hata Nasrallah alipewa taarifa na inasemekana Ayatollah alimwambia aondoke Lebanon kwa sababu anatafutwa. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi anachukuliwa kuwa ni ndio direction ya jambo linavyokwenda. Kwa hiyo maisha yake anapokuwa hatarini, anapoondoka inaleta usumbufu au inaleta disturbance kwenye hierarchy na utekelezaji wa mambo. Lakini kwa nini huyu ameendelea kuwepo Gaza kwenye hali ambayo Gaza imekuwa ravaged, yani iko kwenye hali mbaya sana na maisha yake yatazidi kuwa hatarini zaidi kuwa pale, lakini ameendelea kuwepo mpaka dakika ya mwisho amefariki. Maanake ni kwamba hawa viongozi hawa inaonekana kwanza kupokea uongozi wa Hamas, yani the moment unakiri mimi ndo nimekuwa kiongozi, wewe maanake umesaini death penalty. Mimi naichukulia, yani umesaini adhabu ya kifo. Yani na nafikiri wanafahamu, yani ni watu ambao kwa sababu historia iko wazi, viongozi toka miaka ya 90 huko wanauliwa, viongozi wakubwa au makamanda. Kwa hiyo huwezi ukawa kamanda wa Hamas au Hezbollah au ukawa kiongozi wa Hamas au Hezbollah halafu eti ukafikiri tu you will stay alive kwa amani.
Ukaishi kwa amani.
Yani wewe manake ni kwamba umeshajitotoa kwamba wewe kifo chako kiko imminent muda wowote. Ni wewe sasa, ni maisha ya kujiangalia, yani kwamba kila siku, kila dakika.
Yeah.
Na nafikiri hata social life wanakuwa hawana. Yani tofauti na viongozi wengine tunaofahamu duniani, wanapata vacation, anafanya ziara, anaenda kupumzika kidogo.
Afanye ziara, aende wapi?
Hawa hakuna hiyo biashara.
Muda wote ni kujificha.
Yaani muda wowote unakumbuka Masubi, the other time tulimzungumzia yule kiongozi wa Hamas ambaye aliuliwa na zile helikopta akiwa na familia yake wamejificha kwenye gari. Kwa hiyo ni aina ya maisha ambayo kwa hawa especially dhidi ya Israeli. Waisraeli wana mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa Hamas ni anaingia kwenye target kwamba huyu anatakiwa eliminated.
I see.
Kwa hiyo he knew it. Alijua hii fate yake. Na ukitaka kugundua pia, hemu angalia ile video, utajiuliza kitu kwamba kama waliona wameshazingirwa na kuna vifaru, kwa nini asinyoshe mikono juu? Kwa sababu kwenye mapigano combatants, watu wakiwa wanakushambulia unaruhusiwa kusarenda. Unanyosha kitambaa cheupe na unanyosha mikono juu, jamani tumepigana lakini hapa tulipofikia mimi siwezi tena, nimekubali. Yeye hakuonekana anataka kusarenda. Na walipomkuta wamemkuta alikuwa na mabomu ya kurusha mkono, alikuwa na vesti bulletproof ya kuzuia risasi, na hata wakati ule amekaa pale alikuwa tayari kashaumizwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa, lakini Kitendo chake cha mwisho ndio hicho amekizungumzia Masubi hapa, kinaonyesha defiance, yani ni mtu ambaye yani ni kama vile kwamba hapa hakuna kusarenda, na ndio maana mwisho wa siku akaamua kwa sababu mwanzo walimkamataje kipindi hicho, maana aidha walimvizia.
Karusha
This time kwa nini yeye alivyoona tayari niko kwenye hali hii siwezi kufanya chochote? Kwa hiyo hawa watu ni kama vile wamekula yamini kwamba the ultimate, na nafikiri kuna video yake nimeona ina circulate kwenye mitandao, anaongea anasema kwamba yani yeye kifo ambacho anakitamani ni kufa kwenye mikono ya Israeli, yani ya askari au yani afe kwenye mapambano na Israeli, yani hicho ndo kifo bora zaidi kuliko kufa kwa brain tumor sijui au kufa kwa kansa.
kwenye majibizano,
Anasema hivyo vifo hapana, mi kifo kizuri kwangu kitamu ni kifo cha kufa nikiwa kwenye mapigano.
Napambana na hawa maadui mazayuni hawa,
Sasa hiki kitu unakiona kwenye lile tukio kwamba wale askari mpaka waliomba msaada ni kwa sababu walirusha grenade na wakagundua huyu mtu ni hatari tena hauwezi ukasogea, kwa hiyo inabidi ashambuliwe kwa mbali, na kushambuliwa kwa mbali maana vije vifaru ambavyo vinaweza vikarusha mabomu kwa umbali kidogo tofauti na kumsogelea. Kwa hiyo amekufa kwa staili hiyo. Sasa Masubi amezungumzia kitu. Kuna wachambuzi wanasema japokuwa Israeli wamerelease picha zake, bora zile picha za kawaida zile tunaziita picha za achana na hizi za unajua kuna still picture alafu na hizi za zinaitwa za
Maiti.
mjongeo.
mnato mjongeo. Hii ya mjongeo si ndio video? Sasa wasingetoa ya mjongeo, wangetoa picha tu ile ya kawaida ambayo inaonekana
Aha, okay.
Kama za Gaddafi zile nani
tu kama za Gaddafi zile. Those were not demeaning, yani ni picha ambazo zina kweli zinadhalilisha na zinamuonyesha mtu dhalili kwamba amekufa kwa namna fulani.
Kwa sababu video ziko nyingi, kuna nyingine video yuko pale mwili ndio hivyo ameshakufa, wanatoa kitu mfukoni nini hivyo, nyingi sana, ndio maana nasema yeah.
Sasa hata video ya kumuonyesha kwamba alikuwa ana nini mpaka ultimate death yake. Kwanza video ambayo ni hatari zaidi ni ile ya ile drone.
ndio kubwa zaidi.
Yaani ile ndio imemfanya huyu bwana aonekane shujaa kwa baadhi ya Wapalestina wengi na pia Middle East, kwa maana ya zile jamii ambazo haziko sawa au zinawasapoti Hamas au zinasapoti Palestina pamoja na Lebanon huko wanaowasapoti Hezbollah. Yani kwa sababu wao wanataka kiongozi wao awe aina vile, yani awe defiant, yani awe kiongozi fulani mbishi mpaka dakika yake ya mwisho. Na ile ndio inaongeza hamasa ya watu kuendelea kufanya matukio ya, yani kuendelea kujoin kwenye hiyo itikadi ya Hamas na vitu kama hivyo. Ndio maana nasema ile video ukiangalia ni video ambayo kwanza inaleta sympathy kwamba huyu ni mtu anaonekana alikuwa anakipigania kitu fulani anachokiamini mpaka dakika yake ya mwisho na hakutaka kusarenda, na wamemuondoa kwa nguvu kubwa, yani wamemuondoa kwa vifaru na vitu kama hivyo. Second, so nilikuwa nasema wangetoa picha ya kawaida ingeweza kuplay kwenye propaganda vizuri kwamba tumemuondoa kama mnavyoona huyu hapa basi. Sasa kusema tulimkuta akiwa na vesti ya ambayo yani anaonekana ni mtu alikuwa kazini yani kabisa amevaa bulletproof, alafu alikuwa na mabomu. Yani imagine mtu ambaye alikuwa na mabomu ya kurusha kadhaa, alikuwa ana silaha. Kwa wale wapiganaji wanasema this is our leader. Kwa hiyo maana yake ni kama inatuma message kwamba they should carry on. Yani wasi give up, kwamba lazima kama kiongozi wao amekufa akiwa anapigana na wao wanasema the occupation au wanapigana na vikosi vya IDF. Kwa hiyo inatuma ujumbe huu. Hata mimi nimeona picha tena, nitaka nikutumie. Nimeona picha ya mtoto mdogo wakiwa West Bank amebebwa na nafikiri sasa sijajua ni mzazi wake, mtoto kabisa mdogo. Picha hii hapa. Unaona hii picha Sky. Unaona huyu mtoto
Picha ya
amebeba picha ya Yahya SINWAR baada ya kuwa, na unaona kama wanaandamana fulani.
yeah. Shujaa
Sasa huyu mtoto ni mtoto mdogo, si nadhani anaweza akawa na miaka 11, 12.
mdogo sana.
Amebeba anashangilia. Yani kama pamoja na kwamba amekufa, yani huyu ni shujaa. Sasa haya ndio tunayoyasema kila siku. Hamas kwa sehemu wametengeneza ideology. Na ideology yao wao, you can kill someone, lakini sasa the idea, yani mkifanikiwa kuua idea mmemaliza. Ukisema umemuua mtu, tulisema siku ile Hawa watu wanatumia cockroach theory, wanatumia falsafa ya mende. Yaani ni watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na hawaogopi. Ndio maana mende unaweza ukamkamata ukamtupa akakudandia tena. Yani yeye sasa huyu mende sinaweza mpaka sometimes mtu anakuta anaamua mbonde hata na kitu sasa. Lakini hivi hivi atakimbia, atapanda kwenye kochi, yani anaenda sehemu ambazo ndio sehemu ambazo mtu unaweza ukamua. Kwa hiyo hawa inachukuliwa hivyo kwamba wanaishi kwenye falsafa ya mende au cockroach theory, ambayo mende mara nyingi anaishi kwenye mazingira magumu na ndo amezoea, ndo lifestyle yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi kwamba umeshamangamiza ukashangaa bado anaendelea kuja kutoka kwenye mazingira hayo magumu. Sasa watoto kama hawa ambao wanabeba placards zinazomuonyesha huyu, na pengine watazaliwa wengine watabatizwa kabisa na majina yake, hawa ndio wanajikuta wanakuwa radicalized. Yaani mtu anaamua tu kuamua kuingia kwenye mission ya kwamba na mimi nitavaa viatu vya kama huyu siku moja. Na wanasema wao ukifa kwenye hiyo hali unakufa kama make, na yeye alisema if I die fighting with Israel army, manake ndakuwa nimekufa kama martyr.
Shahidi.
Nafikiri kama shahidi. Yani maana yake ni kwamba Masubi, unaweza ukaelezea vizuri hiyo concept kwamba mtu anapokufa kwenye hali hiyo kwa mujibu wa itikadi yao na imani yao, anaamini ni nini kina, yani why is it so important kufa kama martyr. Kwa hiyo ni vita inavyopiganwa lazima mpigane vita ideologically na militarily, kwa maana ya physical force. Sasa vita hii inapiganwa zaidi kwenye engo Hamas wanapigana hivyo na pia wanapigana kwenye ideology. Yaani kuna namna fulani wanataka waendelee kupata support, na ndio maana unaona nimeona pia wakazi wa kawaida kabisa wanatoa maoni wa Gaza. Watu wa kawaida sio wapiganaji. Wanasema kwamba namna alivyokufa, mimi video, kuna mzazi mmoja anasema ile video ameiangalia mara 30. Huyu ni mkazi wa kawaida na anasema nitaendelea kuwaonyesha watoto wangu hii video for the rest of my life. You understand now? Katika kama na watoto watatu, wanne, watano, kuna watakao tumbukia kwenye hiyo kwamba lazima tusapoti hii movement. Kwa hiyo mwisho wa siku Hamas wanaweza wakapunguzwa, lakini wasiishe, kwa sababu wanachokifanya wao wana communicate a certain ideology ambayo whether it's good or bad, mtu akisha ibai yeye na kuamini kwamba mimi ninachokifanya if I die na kufa nikiwa kwenye hali fulani kama shahid, matokeo yake ni kwamba yuko radhi tu auawe, you know, for that case. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kosa la kimkakati kui-release video, lakini wangeweza kurelease picture na hivyo kumnyima propaganda wise, kumnyima ushindi wa mwisho. Yani imagine mtu anashinda wakati kashakufa. Ushindi wa mwisho kwa Ismail Haniyeh ni ile video ambayo inamuonyesha Yahya SINWAR akifanya defiance ya kurushia ile drone, na pia kuonekana ni kama mtu tu amekaa kwamba chochote kitakachotokea kitokee, lakini pia kuelezea lile tukio kwamba tulirushiana nao risasi, tukapigana nao, baadaye tukaomba usaidizi wa vikosi.
Yahya Sinwar
Yani inaonyesha ni kwamba it was a battle, sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa amesha surrender au ame give up. So he died. Some say wanasema amekufa akipigania kile ambacho yeye alikuwa anakiamini ni sahihi. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine imekuwa hivyo, japokuwa pia on the other side it's a plus kwa Israel, regardless ya hizi propaganda ninazozizungumzia na haya madhara yake, ni ushindi kwa Israeli kwa sehemu, kwa sababu ndani ya perhaps miezi miwili mitatu wamefanikiwa kuwaua viongozi wakubwa watatu wa Hamas. Kwa hiyo kwa wao pia inawapa ile the mighty, yani wanawapata nguvu ya kusema sisi tutakuwinda na tutakupata. Haniyeh aliuawa Iran. Kwa maana yake hiyo inaonyesha kwamba wana mkono mrefu popote ulipo, hata huyu anayeweza kuchaguliwa sasa hivi pengine ikitokea mpya akaja.
tayari ameshachaguliwa.
Tayari?
Nitamuelezea.
Nani?
Sijaona official kwenye vyombo vya habari.
Anaitwa Khalid Mashal, alikuwa kiongozi kuanzia mwaka
Is it official? No, sijaona.
Is it official?
very very official.
No, haiko official, it's not official.
Angalia.
Ingekuwa no, ingekuwa official ingekuwa all over.
Khalid Mashal alikuwa ndo kiongozi. Khalid Mashal
Kwa sababu unajua watu wa kwanza kuconfirm hiyo huwa ni Al Jazeera, na nafikiri kwa sababu it is Qatar based, na Qatar kule kuna, mimi nafahamu deputy wake ambaye ndo ametoa ile, amesema kwamba Wako kwenye process na inasemekana kubwa lazima labda kuna nini ile wanasema, kuna zile nini wanasema, yani kuna pengine kuna zile za ndani wanasema, yani kwamba
Yeah, it's not official. Yeah. Hiyo ni habari kubwa sana Masudi ikitangazwa. Yaani ingekuwa hapo picha yake iko hapa na nini.
Unge
Labda za ndani, lakini it's not official.
pendekezo linaweza likawa huyu, it's not official yet.
labda uiangalie kwa sababu Khalid Mashal sio mtu wa kawaida.
Yeah.
Khalid Mashal alikuwa ndio kiongozi kuanzia mwaka 2004 mpaka alivyokuja kupokea Ismail Haniyeh. Na mwaka 2004 tangu Hamas imeanzishwa mwaka 1987, kulikuwa kuna kiongozi wake ambaye alikuwa anajulikana kama Ahmed Yassin. Alikuwa ni kilema, yule founder alikuwa ni kilema lakini alikuwa ni kipofu na aliuliwa miaka baadaye mwaka 2004 aliuliwa tena, ilileta shida sana duniani. Alikuwa anatoka kusali sala alfajir, akawa akapigwa, ameuliwa na watu waliokuwa wamesimama pale. Akaja akarithiwa sasa na alikuwa na Al-Rantisi. Al-Rantisi alimrithi huo huo mwezi. Al-Rantisi akawa kauawa mwaka 2004. Baada ya pale ndio huyu Mashal sasa akaja akachukua pale, japokuwa hakuwa na mamlaka kamili, lakini baadaye akaja kuwa na mamlaka kamili mpaka 2017. 2017 ndo Ismail Haniyeh akaja akachukua nafasi ya Mashal, lakini Mashal aliendelea kuwepo pale pale. Yaani hakuwa kama mwenyekiti, ila aliendelea kuwepo, akasema mimi imetosha. Ismail Haniyeh akawa akachukua. Sasa hivi Ismail Haniyeh ndo akawa kaondoka, ndo akaja huyu tunamsema nani?
Yeah.
Sinwar.
Ya SnS.
Yeah, Sinwar.
Na ndugu yangu akauliza sasa kwa nini huyu, kwa nini angeendelea kubaki pale? Nahisi kwa sababu ya umuhimu wake, kwamba sasa hivi Hamas ilikuwa inahitaji kweli diplomasia kwa ajili ya ceasefire, lakini Hamas ilikuwa inahitaji mapambano kwa sababu Israel hakuwa tayari ya nini, ya ceasefire. Kwa hiyo nadhani walihitaji kiongozi zaidi atakayekuwa maeneo yale, kwa sababu pia kuna changamoto ya mawasiliano. Wewe imagine wanawasiliana vipi hao wa Gaza na wa kule Qatar? Wao mkishawasiliana tu, kitendo cha kuwasiliana Israel tayari ana location zenu anawalipua. Kwa hiyo nadhani walihitaji zaidi kiongozi ambaye angekuwepo eneo la uwanja ule wa mapambano. Na ndio maana GPS ile wakati ana ascend SNwar tuliongea hapa tukasema huyu anaendelea kubaki Gaza huyu kwa usalama wake, achomoke aende Qatar.
It was a matter of time, kwa sababu umekaa kwenye
Yes, tulisema hivyo.
Na kule Gaza unatokaje?
vicinity, unatokaje?
Yeah, kwa sababu ni one mistake kama hii ambayo imetokea, basi kaondoka.
Issue yangu mi nimejaribu tena kurefresh Masubi, yani hicho inachokisema kama ni taarifa wao wanataka ku possible candidate, we agree.
No, hamna, it's not official. Atatangazwa. Yeah.
Lakini pia kama ni possible candidate, zipo taarifa zinazosema mdogo wake SNwar anaitwa Mohamed SNwar, na yeye ni possible candidate. Afu pia na huyu deputy wa sasa ambaye ndio yule nafikiri alikuwa ametoa statement ya kuconfirm, kwa sababu hata kifo cha namna hiyo anaye confirm lazima confirm mtu ambaye ni yuko kwenye level hiyo.
Nzito.
Wajua Hamas nao wana organization ina utaratibu wake. Kwa hiyo inasemekana hao nao ni possible candidate, lakini bado mpaka sasa hivi official kwa maana ya kama walivyomtangaza SNwar kwamba bana huyu sasa hivi ndio kiongozi, kwa sababu lazima useme hivyo pia public ijue kwamba okay, na japokuwa ndio mkimtangaza pia ndio mnamfanya kuwa target, lakini hamna option kwa sababu hakuna kikundi chenye itikadi whether kiwe cha kigaidi whether ambacho hakina kiongozi.
Yeye mwenyewe, yeah. Ndio kiongozi.
Lazima kiongozi ajulikane ni nani for the outsiders, lakini pia ndani ya hierarchy.
Unadhani hiyo approach ya kuwatangaza viongozi wapya baada ya aliyepita kuuawa ama hivyo wataendelea nayo? Kwa sababu naona kama ni hatari zaidi. Tumeona hata Hezbollah bado hawajasema.
Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona ni hatari. Yaani ni afadhali kama wana njia ya wao wenyewe
Yeah. Wakaushe. Intelijensia pekee ndo ijue.
kuambiana wao kwamba bwana kiongozi wetu ni fulani, hiyo ni sawa.
Alafu intelijensia ndo wabaini wao wenyewe.
Lakini
Bana sasa hivi wamemchagua huyu.
lakini kumtangaza, wanasema yani kwa Waisraeli wao wamekaa, who is the next target?
Yeah.
Nadhani
Any Hamas leader, any Hezbollah leader. Yani the only way utasizi kuwa target manake uwe kwenye mazingira ambayo Waisraeli wanaona we sio threat. Either umekubaliana na demand zao kama kiongozi kwamba jamani mnataka to release hostages, utoke useme tutawarelease hawa hostages. Hamas hatutaki iwe sehemu ya ushirika wa uongozi wa eneo la Gaza, useme ni kweli. Manake Netanyahu juzi amesema Kwamba tunawaasa Hamas wa surrender, yani wanyoshe mikono juu, washushe silaha. Sasa huyu deputy amesema wao hawata surrender na wataendelea kupigana kama, yani wako radhi kukutana na hatima kama ya SINWAR. Unaona? Sasa ukishaongea maneno kama hayo na by any chance wewe ndio ukawa kiongozi, wao wanaamini wewe ni adui yao, muda wote unapanga kuwashambulia. Kwa hiyo at that point unakuwa ni target. Kwa hiyo si bahati mbaya sina mfano wa viongozi wa movement zozote zile ambao hawajawahi kujulikana, walikuja kujulikana baadaye. Yaani since ancient times yuko akina Alexander the Great walikuwa wanajulikana. Ukienda wale wa Spartan wale 300 walikuwa na kiongozi wao anajulikana. Yaani it's not yani inaonekana ni jambo ambalo
Hakiwezi kwenda kimya kimya.
Ndo nitaka niseme hapa haitowezekana, ni kwamba pawe pana kiongozi mkubwa wa Hamas alafu asijulikane, kwa sababu kiongozi ndio face ya kikundi.
pengine ni gumu.
Kuna kwa mfano kama sasa hivi inafanyika, unasema mambo ya labda Qatar kule inajulikana tunafanya mazungumzo ya kidiplomasia, lazima kuwe kuna maamuzi, nani anafanya, who is pulling the strings, nani. Na shida ya Israeli sio kwamba watamlenga tu kiongozi mkuu, huwa wanaanza watamwangalia yule mkuu mpaka wale ambao wanafanyaje wale ambao wanakuwa wanafuatia. Ndio maana nikatoa mfano yule founder kabisa, huyu mzee alikuwa ni kipofu, alikuwa ni kilema, lakini walipita naye mwaka 2004 hiyo ilileta shida. Dunia nzima ili rise kipindi kile kwamba mnamuaje mzee kama huyu. Na baada ya kuwa kauawa, ukiangalia kwenye kulifanyika resolution ya UN wakati huo UN, Umoja wa Mataifa ukiwa chini ya Kofi Annan kama katibu mkuu, wakakaa wakafanya azimio. Lile azimio mataifa karibu yote yalipitisha, kasoro mataifa mawili, bila shaka yanajulikana, ambao ni Marekani. Yeye kama kawaida huwa anatumia veto power yake kwa ajili ya nani?
Israeli.
Ya Mwisraeli. Lakini wengine waka abstain, Ujerumani na nani, African Union kipindi kile na yenyewe ili condemn, ililaani sana kile ambacho kilifanyika na ikaonekana kama ni tukio la nini, la kigaidi. Na ripoti zinasema mpaka sasa hivi katika veto mara 83 Marekani imetumia veto power yake, zaidi ya mara 43 imetumia kuitetea Israel mpaka sasa hivi. Sasa nilichokuwa najaribu kama kuelezea, ni ngumu sana kiongozi wa haya makundi, lazima atajulikana, na jamaa walengi mmoja, wanalenga yule anayefuatia. Yani kama sasa hivi tunavyoona wamemlenga Ismail Haniyeh kaondoka, yani hawatochoka hizi target, yani ni kama falsafa yao wanasema targeted assassinations, yani hii ya kuua viongozi. Kwa hiyo
Na bahati sijui niseme nzuri kwa wao na mbaya kwa Hamas ni kwamba kiongozi wa Hamas anapouawa anachukuliwa kuwa ni military target. Yaani labda awe ameuawa kwa kuna civilians, kuna hawa raia, ndo condemnation ndo maana unaona hakuna hata mtu mmoja au kiongozi yoyote ametokea kucondemn kwamba hapana, haikupaswa uawe, ilibidi tu waendelee na mazungumzo. Kwa sababu the moment unakuwa ni kiongozi au unakuwa ni mpiganaji wa Hamas, wewe unakuwa ni target. Lakini pia the same applies kwa Israel. Ndio maana unaona pia vifo vya wanajeshi wa Israel haviwi condemned, kwa sababu kama mmeingia kwenye mapigano, ina maana wewe unakuwa ni military object na kuna justification ya upande wa pili kukufanyia mashambulizi au kukuondoa. Kwa hiyo ndio maana inakuwa hivyo.
na utakuwa na bahati mbaya sana siku Israeli wamemlenga bwana Bundala, alafu ukawa upo naye, yani wewe utakuwa na bahati
Sasa hiyo ndio collateral damage hiyo. Wanasema wao kwamba hawa, kwa sababu unajua pia kuna muda mwingine naona Israeli pia wanapigana hii vita pale Gaza kwenye mazingira magumu sana.
kwa sababu
Kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua Hamas hawajulikani, yani sio kwamba ni unit ambayo labda ina kambi, unajua kama majeshi mengine ambayo ni majeshi official kwenye nchi mbalimbali. Yani unajua kabisa kwamba bwana kuna military object iko pale. Tuseme kama Irani ilivyo. Irani kuna maeneo ya makazi ya watu, kuna maeneo ambayo haya yanahusika kurutubisha labda uranium, haya ni maeneo yanatengeneza makombora. Yani military objects zipo hivyo. Sasa Hamas ukiangalia Gaza unaiona Gaza tu. Kila sehemu kuna majengo, kila sehemu kuna maduka, sijui migahawa, lakini Hamas wapo. Sasa kwenye mazingira kama hayo ni kama kwa sehemu unaweza ukasema ni sahihi kusema kwamba raia wanatumika pia, yani kwenye strategy za Hamas Maana yake kuna kutumia miundombinu na kutumia infrastructure ambazo ziko associated na makazi na watu, kwa sababu tunnels zimejengwa chini, tunnels ambazo zinasemekana zina zaidi ya maili sijui zaidi ya kilomita wanasema zaidi 700, yani ni kubwa sana, yani ni zaidi ya mji mwingine. Unaweza ukasema ile Gaza kuna Gaza nyingine mbili kwa kupitia tunnels. Sasa maana yake kwenye mazingira hayo ukifanya mashambulizi, chochote utakachokifanya, possibility ya kuwaumiza au kuwaua au kuwadhuru watu ni kubwa. Kwa hiyo ni aina ya vita ambayo ni I don't know ni kwa namna gani pia Israel wanaweza waka comply na sheria za kimataifa ambazo zinataka discrimination, kwamba udiscriminate military object na civilian objects. How do you do that? Ikiwa angalia hata tukio la SnS, umesoma mwenyewe taarifa kwamba ile nyumba ni ya mtu na anasikitika yeye, sasa anasikitikia nyumba.
Ameshangaa kuiona hiyo nyumba, kumbe alikuwa anaishi jamaa bana.
Hamas wana yeye hasikitikii kifo cha SnS, anasema tu nyumba yangu tulijenga kwa shida, itakuwaje?
Nyumba yake.
Unaona, sasa hiyo ni civilian object, lakini sasa humo humo SnS yupo. Kwa hiyo hawa wanafanya, wanasema bwana, tumvute, turushe moshi atoke nje, tusivunje nyumba ya mtu. Shida ndio inakuja hapo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba ni aina ya vita ngumu, na pia ugumu mwingine, I don't know ni siku gani ambapo Israel watakuwa na 100% kwamba wamewamaliza Hamas. Yaani watakuwa na uhakika kwamba bwana tume eliminate all elements za Hamas, kwa sababu hawajulikani. Hawajulikani kabisa. Na kumbuka ukanda wa Gaza una zaidi ya raia milioni 2, sio? Ile yani wa Palestina ambao wako Gaza. It's more than 2 million, right? Haya, as we speak wameshawaua watu, wameshauawa zaidi ya watu 40,000 na 45,000 or something like that. More than 40,000 people. Sasa katika hawa niambie nani ana uwezo wa kutenganisha kwa haraka wapi ni watu ni Hamas, wapiganaji wa Hamas, ni wapi na raia wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku unabaki tu kusema wameuawa watu 40,000 na kitu, kwa sababu it's so hard, ni ngumu kusema. Tofauti na wao inajulikana zaidi ya askari wao 300 sijui 400 kwa taarifa zao pia. These are the information kutoka kwenye jeshi lao, na hizi pia za vifo vya raia, amini vya watu wa Palestina pia zinatoka kutoka kwenye Wizara ya Afya ya Palestina. Kwa hiyo these are unconfirmed information, lakini zinatoka kwenye vyanzo vya hizi pande mbili. Lakini kwa Israel raia anapokufa inajulikana, yani inakuwa rahisi. Hawa ni ngumu kwa sababu sehemu ya maisha yao imechanganyika, sehemu ya mikakati yao imechanganyika na maisha ya kawaida na miundombinu ya kiraia, kwa sababu kama ni andaki limejengwa chini. Tena sometimes unakuta hao wanaooperate pale juu kama ni madaktari au raia wanaoishi, wao hawajui kwamba chini pengine mita labda 20 30 kuna andaki limepita, hawajui. Ni kitu kinafanyika chini sana, na wanatengeneza hayo mabanka makubwa. Kwa hiyo ni ishu ngumu kusema pia ni kwa namna gani strategic wise Waisraeli wanaweza wakaamua kuwa decent to what extent ili kupunguza. Kwa hiyo ndio maana naona na wao wanakwenda kwa namna ambao wanakwenda, na kumekuwa na malalamiko mengi kwamba basi waangalie jinsi ya kuminimize mauaji ya raia ambao hawahusiki moja kwa moja.
Sawa, nina issue mbili hapa. Moja, kwenye episode iliyopita tulizungumza mvutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Amemind vile vile Umoja wa Mataifa kwa sababu haujalaani, haujapongeza kuuawa kwa Yahya SnS, kwamba kwa nini mmekausha, mmekaa kimya, mlitakuwa mpongeze, mseme kwamba mmemuondosha huyu.
Ndio hii sicheki
Kwa hiyo Israel bado amem accuse Guterres akisema kwamba anaongoza leading an extreme anti-Israel and anti-Jewish agenda.
anaendelea kuonyesha.
Unaona, na hii ni kwa sababu
Nadhani sio nchi zote ama taasisi zote kubwa duniani zitakiwa kulaani ama kupongeza. Kwa mfano, mataifa tunajua reactions zimekuwa ni nyingi, na kama wengi hawawezi wakapongeza kwamba kwa nini kauliwa, kwa sababu huyu inajulikana kabisa kwamba alikuwa ni yuko member wa Hamas, na Hamas sio kikundi cha kijeshi, kama yani sio jeshi rasmi labda kusema lilikuwa linapigana na Israel.
Kama au labda ni inaonekana kwamba hawa ni magaidi kwa mujibu wa sheria nyingi, ndio maana wa nchi nyingi, ndio maana Marekani wao kwa upande wao wamepongeza, lakini kuna nchi nyingine zimeamua tu kukaa kimya, lakini Iran haijalaani. Kwa nini? Kwa sababu inajulikana kabisa kwamba huyu labda kama alivyosema ndugu yangu ile, huyu ni katika mapigano, huyu kauawa katika mapigano, haikuwa labda kauliwa kwenye collateral, labda yuko kwenye kundi la watu, labda wameuliwa watu.
Ni katika vita, kwa hiyo wanayeuawa mwezi kulaani hapo.
Yeah, yani katika vita, which is fair kabisa, wale wamepigana, huyu kapiga, piga nikupige. Kwa hiyo nadhani Israel labda amesema hivyo kwa UN kwa sababu ndo chombo kikubwa kile na nini, anaona kama sasa hivi UN, lakini kwa ujeuri ule ambao tumeushuhudia, hata mi kama ningekuwa ndo katibu mkuu, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unaona wakienda UN wanavurugu wanazozifanya mara wana, yani ubabe, una ubabe, kuna vitisho huwa vinatolewa pale vikubwa sana.
Unamaanisha na Waisrael sio?
Ndio unaweza ukaona hata kwenye hii na resolution ya juzi kwenye hii unga 70, hii ya mwaka huu ni 78 79, maana kama hii 79 hii unga mwaka jana ilikuwa 78. Sasa hii unga 78 unaona alivyoingia ndugu yetu, watu walivyoondoka, lakini he doesn't care. Wale jamaa ndio wako hivi. Kwa hiyo nadhani kwa ujeuri ule hata ningekuwa mimi kama ndo katibu mkuu kusema kweli, na kama katibu mkuu ikikukuta una roho zile sio roho iliyoshiba, yani kwa sababu kuwa tuseme mwanasiasa mkongwe una vitu vingi sana unatakiwa uwe navyo.
Yeah.
Wakikukuta kama una mihemko, kama kuna wanasiasa tunawajua hapa Tanzania, ndio, lakini kuna wanasiasa tunawajua hata hapa Tanzania wapo, huwa hawaachi jambo dogo dogo kama hilo.
Guterres ni mzee mwenye busara zake yule, anajua
Yani huwezi ukamjibu eti na yeye asikujibu. Yani kuna wale wanaamini unanipiga kibao shavu la kulia nitakugeuzia la kushoto. Sasa kuna wengine huwa waamini wewe ukinipiga na mimi nakupiga. Kwa hiyo tungeona ingekopo kama sio Guterres ana busara, nadhani tungeona mambo majibizano makubwa sana, vita vya maneno
Vita vya maneno. Bana Katz yeye yuko kishari tu.
ya.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu pia, unajua ndio maana kuna muda nimezungumza hapa nimesema ikitokea aliyeuawa, yani wewe umemuua mtu ambaye uko kwenye mapigano naye ni military object, kwa mujibu wa international humanitarian au sheria za kimataifa za masuala ya vita, umemuua mtu sahihi na umetumia nguvu sahihi kwa mazingira yao. Maana ndio ile kuna proportion kwamba na hiyo nguvu sahihi ni ili kuto kuharibu infrastructures. Yani wewe huwezi kuwa unataka kumshambulia mtu mmoja, ni kama ile tunasema unamuua mende unaangusha kabati zima. Hapana. Kwa sababu mwisho wa siku mende atakufa, lakini pia kabati ndio litakuwa na lenyewe useless. Kwa hiyo kwa sababu wao wamemuua mtu ambaye walikuwa kwenye mapigano naye, ambaye anakiongoza kikundi ambayo wanapiga. Na ndio maana hata ceasefire, kwani ceasefire ni kati ya nani na nani? Ceasefire talks ni kati ya Hamas na Israel. Kwa sababu ina maana mpaka mnakaa kwenye meza ya mazungumzo mna exchange proposal ambazo nyingine zinatoka kwa upande wa Marekani, na hii ni deviation. Tukumbuke Wamarekani wana kanuni ambayo inasema they don't negotiate with terrorists. Huwa hawajadiliani na gaidi. Gaidi adhabu yake ni moja, either akamatwe au auawe. Hiyo ndio ilivyo. Sasa swali la msingi, kwa nini Hamas ambayo imekuwa designated na nchi hizi mbalimbali za Ulaya pamoja na Marekani kwamba ni kikundi cha kigaidi, kwa nini wao wanapata room ya kufanya majadiliano ya ceasefire na peace talks?
Nadhani pia hapo nataka niongezee, Marekani wanasema they don't negotiate with terrorists. Yeah, with terrorists, yani hawajadiliani na magaidi. Lakini Israel wenyewe wana Hannibal Directive ile Sma amekuwa anaisema kwamba sisi sio tu kujadiliana, ikibidi hata wale mliowachukua tuwaue. Sawa. Nadhani ndo nitaka nikuongezee hapo kwamba hata hawa nao ni kama vile vile pia wao hata wale mliowateka, yani mateka, ikibidi, yani kama tuna uwezo wa kuwaeliminate nyinyi, hao wakifa haina tatizo, wameenda kihalali katika kujenga taifa la Israel.
Kwa hiyo mimi nachokisema ni kwamba I think bado naendelea kusema kwenye hili la kuishambulia Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa hautakiwi kuonekana umechagua upande. Sasa leo hii ukiipongeza Israel kwa kumuua Yahya SINWAR, hilo sio lengo.
Israel Katz hajui hiyo ama ni yuko mshari tu.
Huyu ameshazungumza hapa. Unajua kuna wanasiasa hardliners ndani ya taifa la Israel. Kuna mawaziri ambao wamewahi kupita ni wana msimamo mkali, wapo ambao ni moderate na wapo ambao yani sio radical.
Kwa hiyo sasa hii serikali ya sasa hivi mzee, this is a radical government. Yani ni misimamo mikali, na mtu mwenye msimamo mkali huwa ana matamshi makali, iko hivyo. Yani huwezi ukawa na msimamo mkali alafu ukawa, na ndio maana mara nyingi hata ukimwangalia Netanyahu akiwa anazungumza na wala haogopi kitu wala hajali, yani yuko jinsi ilivyo.
Laini laini. Hata yule balozi ndo Israel Katz yule wa Umoja wa Mataifa, balozi wao.
Yes.
Sasa unaona yule alivyokuwa
Na yeye
No, Israel Katz
na msimamo.
unaona jinsi alivyo.
ni foreign minister.
Nasemea sasa yule balozi wao yule wa umoja.
Ni waziri wa mambo ya nje, balozi,
Naye pia yuko hivyo hivyo.
Si unamuona walivyomchagua, hawajakosea.
mwakilishi wa Israeli pale.
Naye ni mshari pia.
Vibaya mno.
Si ndo alichana nani ile United Nations Charter nafikiri. So the point here ni kwamba mimi kwa hili sioni kosa ambalo Antonio Guterres pamoja na umoja wa UN kwa msingi huo wamefanya kosa eti kwa sababu hawajapongeza. Nionyeshe hata, yani unajua hata yule ambaye mnamchukulia kuwa ni nyinyi, kwa sababu hapa shida ni jamii mbili zinagombana. Sasa haiwezekani hawa ambao wao wanatakiwa wapiganie amani ya kila mtu na wawe na balance. Ni sawasawa na Hezbollah waseme aisee, UN hamjatupongeza, tumerusha drones zimekwenda kuua kwenye kambi, zimefanikiwa kupita pamoja na mifumo yao ya ulinzi, zimepita na zimeua askari wanne wa Israel.
Tupongezeni bwana.
Hebu tupongezeni kwa hilo. It doesn't make sense. Sio kazi ya UN.
Yeah.
Au juzi tukio la Hamas, I mean lile drone ambayo jana imeenda kushambulia makazi ya Netanyahu, eti waseme tupongezeni kwa kufanikiwa kupita kwenye mfumo wa madhubuti wa Israel na kufika kwenye makazi private ya waziri mkuu ambaye wao wanamuona pia ni adui yao mkubwa. Sijui unaelewa? Yaani wao wanamuona Netanyahu hafai kabisa na pengine ana deserve hicho ambacho wao wanakipata. So hizi ni pande mbili zinazohasimiana. Katibu mkuu anachotakiwa kukipigania sana ni kuhakikisha kwamba haya mapigano yanakoma na raia wanapata misaada ya kibinadamu, hii humanitarian aid zinaingia kwa walengwa na wanapata, lakini vile vile kuhakikisha amani ya Middle East inakuwa achieved. Hayo ndo majukumu UN wanatakiwa kuyatekeleza. Lakini kwenye mapigano kati ya pande na pande hawana mandate, yani si sawa politically na si sawa kwa kibusara kupongeza mmoja anapokuwa amefanikiwa kumshambulia mwingine na kufanikiwa. Na ndio maana hata kwa Hania hawakuzungumza pia, hata kwa Nasrallah pia hawakuzungumza, kwa sababu sio kazi yao hiyo kwanza kupongeza kwamba mmefanya shambulio, mmefanikiwa kumuondoa huyu. Sio target ya UN kwamba hawa waondolewe
Wao utawasikia zaidi.
Kwa nia nadhani watakuwa walilaani kitu kama walilaani kwamba ile tukio
civilians, kwa sababu lile eneo ndio tulikuwa tunasema yale majengo zaidi ya 6 hiyo kulikuwa kuna na hawalaani kusema tuna icondemn Israel.
si sovereignty ya nchi pia.
They are very diplomatic kwamba jamani tunahamasisha haya mapigano yaache kwa sababu ni dangerous escalation.
Yeah.
Wanatumia sana hilo tena, Guterres analipenda, it's a dangerous escalation kwa sababu inaweza ikasababisha Middle East nzima ingie kwenye. Kwa hiyo hawa tayari wana shida na uongozi wa sasa wa UN chini ya Guterres. Kwa hiyo mimi I can understand their anger. Labda wao wanaona ni mtu ambaye hawasupport, hasupporti narrative zao na hasupporti kile wanachokifanya. Lakini kama Guterres angekuwa ana shida kubwa, kumbuka kuna watu ambao wana uwezo na wana nguvu pengine ya kusema, na tungeona analaumiwa hata ndani ya taifa la Marekani pale angepata hizo. Kwa hiyo it's more of Israeli leadership, uongozi wa Israeli chini ya Netanyahu pamoja na wale wawakilishi wengine, waziri wa mambo ya nje na yule mwakilishi wa kudumu wa Israeli UN. Nafikiri hawa wao ndio wanaona hivyo, na ndio maana huoni nchi nyingine yoyote, huoni tamko kutoka kwa kiongozi mwingine hata akisapoti wala akigusia hilo jambo, kwa sababu ni kama wamewaachia wenyewe.
Ni bifu yao.
Lakini pia huyu Israeli ni mtoto pendwa pale na ni mtoto ambaye ana backup kubwa. Kwa hiyo na huyu kunyamaza kwake kwa sababu najaribu kuwaza ingekuwa nchi nyingine labda ya Kiafrika imetoa tamko kwamba kuanzia leo Guterres usikanyage kwenye nchi, I believe hiyo nchi ingewekewa sanctions na pengine kuingia kwenye mazingira mabaya.
Yeah.
Tena wengine wangeweza kuweka motion kwamba tunasema ile tutumie au tu activate ibara ya 6 ya UN Charter ambayo inaruhusu Mtu kuondolewa membership ya UN. Sasa ukishaondolewa hapo, unakuwa cutted out of the international system.
Ni kwa sababu pia hizi platforms kubwa duniani, kama tuseme, sijui tusemaje, haya mashirika makubwa duniani, majukwaa kama vile Umoja wa Mataifa, kuna muda yanatumika kama majukwaa katika ajenda fulani. For instance, labda iwe hiyo UN, lakini pia iwe labda bunge lile IPU, yani vitu hivi vya kimataifa mataifa vinatumika kuna muda kama majukwaa
Kwa mfano zungumzia tu hata sekta ya afya. Unajua kuna baadhi ya dawa, kuna baadhi ya vifaa vya kiafya lazima vipate vibali na wataalamu ambao wako chini ya WHO. WHO ambayo ni shirika la afya duniani liko chini ya UN.
duniani. UN, yeah.
Unaona sasa, kwa hiyo ukitoka huko maanake mtakwenda kwenye masuala ya kibiashara. Yaani wewe unaweza ukajikuta sasa huna mtu utakayeshirikiana naye, hakuna mtu atafanya biashara na wewe, kwa sababu tayari inaonekana ni sehemu ambayo ni kama unaweza kuwa kama pariah state wanasema, yani ni nchi ambayo inatakiwa iexist kama kisiwa peke yake. Kwa hiyo kwenye muktadha huo si rahisi sana kumvimbia katibu mkuu wa UN ambaye kimsingi hawezi kuwa katibu mkuu kama wa Marekani hawaja balance interest zao na hizi, yani hasa hasa lazima, kwa sababu kwanza makao makuu yenyewe yako New York.
Yeah.
Picha linaanzia hapo. Vikao vyote unavyovijua wewe vinafanyika New York vya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mpaka Israel anafanya hivyo, manake ni kwamba ana leverage yao, ana backup, na ndio maana na huyu bwana anajua, ndio maana hujamsikia yeye akifight back. Anajua nguvu ya Israel pale Marekani, anajua ushirika bondi ya Israel na Marekani. Na imagine Republicans chini ya Trump, yani chama cha Republican ndio huwa wana mahusiano makubwa sana na Israel. Yani sio kwamba hawa Democrat hawana. Sasa imagine pamoja na kwamba hawana ukaribu huo kihivyo, lakini still angalia jinsi ambavyo Marekani wana act kwenye maslahi ya Israel. Sasa imagine aje rais kama Trump, it's even double. Kwa hiyo ni nchi ambayo imeshatengeneza mazingira na mahusiano na Marekani ambayo ni yako na nguvu sana kiasi kwamba chochote kile ambacho wanakitaka au wana nguvu ya kusema wanachokifikiria. Na wakati mwingine pia kufanya baadhi ya vitu kwa vile ambavyo wanaona wao inafaa. Kwa hiyo ndio maana Guterres inabidi awe mkimya, awe mstaarabu tu.
Okay, sawa.
Yes.
Tumalizie na nini kifuatacho baada ya kifo cha SINWAR. Kumekuwa kuna matarajio kwamba pengine watatumia ule mwili wake kwa ajili ya kupata mateka na vitu kama hivyo. Nimeona hiyo story, lakini kama ambavyo Netanyahu mwenyewe amesema anahisi kwamba ndio mwanzo wa kumalizika kwa vita na kuwamaliza Hamas. Nataka tuongee kwa haraka haraka sasa, sababu tuna hiyo mada pia ya Netanyahu. Ni nini kinachofuata baada ya kifo cha SINWAR?
Aftermath kama ulivyouliza ya kifo cha Yahya SINWAR, mmoja ya viongozi muhimu sana. Kwanza kama kitu cha kuongezea, it's not a fun fact, labda tuseme ni a sort of fact kwamba katika postmortem amekutwa na ana headshot, yani ana risasi kichwani. Kwa hiyo inasemekana au tunahisi pengine wale askari walivyoingia walimpiga risasi ile, kwa sababu mazingira ya kilichotokea ni ngumu kusema huyu kwamba ameshambuliwa na ameuawa na shambulizi la kifaru, hii risasi kichwani mwake imefuata nini? Tena yeye ndo alikuwa juu. Ujue mtu anayekuwa juu, wewe uko chini, ni ngumu zaidi wewe umemlenga umpige, labda kama kulikuwa kuna masniper labda wako sehemu, which is hatujasikia information ya masniper. Kwa hiyo inahisiwa pengine wale wanajeshi walivyoingia sasa kuconfirm na kumkuta amelala pale ameshakata roho, waliweza kumpiga ile risasi, inahisiwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio hivyo. Sasa aftermath, kusema kweli, Hamas kama Hamas, wengine wanaweza wakahisi kwamba pengine sasa hivi ndio Hamas inaweza ikawa imebongonyoka au ikaharibika. Kwangu mimi naona Hamas kama Hamas iliwahi kupitia kipindi kigumu kama hiki pale ambapo mwanzilishi wake alikuwa ameuawa, na kipindi chenyewe ilikuwa kama nilivyotangulia kusema awali mwaka 2004 mwanzilishi mwenyewe yule mzee kipofu Ahmed Yassin aliyekuwa ndo kaianzisha aliuawa, na baada ya kuwa kuuawa pale akaja mwenzie tena akakaa muda mchache sana, kama sijakosea mwezi mmoja tu, ambaye ndo alikuwa pia mwanafunzi wake Abdulaziz Al-Rantis. Yule ndio alikuwa tunasema kama msaidizi wake wa Wa mzee yule mzee Ahmed Yassin, lakini yeye pia akawa kauawa. Sasa kile ndo kilikuwa ni kipindi kigumu sana, watu wakahisi Hamas haiwezi kusurvive, lakini Hamas iliweza, na kipindi kile Hamas ilikuwa dhaifu sana, sio kama hivi tunaona Hamas ikaja ikawa imara, Hamas ikawa na nguvu. Kile kipindi ilikuwa dhaifu. Kumbuka kipindi hicho tunaongelea kwamba Palestina miaka ya 2000 ile tunaanza kuwepo tayari kuna PLO. PLO ilikuwa ina nguvu, japokuwa ndio inaenda kudondoka, inaenda kudondoka mpaka Yasir Arafat anakuja anauawa. Kipindi hicho ilikuwa ina nguvu. Hawa Hamas kipindi cha Yasir Arafat walikuwa hawana nguvu yoyote. Kila mtu alikuwa anaangalia PLO kina Yasir Arafat kama ndio wakombozi wa kweli wa nini? Wa Palestina, lakini Yasir akaja akauawa. Sasa ukiangalia kwa upande wa Hamas kipindi hicho ndio kilikuwa kigumu, lakini Hamas akaja akakua akawa na nguvu miaka hii yote. Ndio nikamwongelea huyu ambaye ndio negotiator, wanasema ndio mara nyingi anakuwa negotiator huko Qatar, Khalid Mashal, ndio akasimama sasa kama kiongozi mkuu pale. Hamas ikaja ikasimama na hao wakiwemo na kina Ismail Haniyeh, kwa sababu Ismail Haniyeh alikuwa pia walikuwepo kama pia viongozi, lakini hakuwa bado kawa mkuu, alikuwa kama msaidizi, lakini Hamas ikaweza kusimamia. Japokuwa inasemekana hata Hamas kuwa kubwa hivi ilivyokuwa, Israel alikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu fedha nyingi au misaada mingi ya kifedha ambayo ilikuwa inatokea Qatar ilikuwa inapitia nchini Israel. Israel wao ndio walikuwa wanabeba escort ya yale maburungutu ya fedha zinaenda zinapelekwa Hamas. Kwa wengi wana misinterpret hichi na kusema kwamba itakuwa Israel ndio walitaka ashambuliwe, wengine wanaipeleka hivyo. Hapana, Israel alikuwa anachukulia kwamba hawa Hamas wakikua, yeye mwanzoni alikuwa anachukulia wale ndio kukua kwao sio mbaya, labda watakuwa na msimamo wa kati ili wasaidie kuidhibiti PLO. Kama nilivyosema, PLO ilikuwa ina nguvu sana, na wenyewe kuna muda walifanyaga tukio ambalo liliua watu wa Israel katika Olympic miaka 1900, mwaka 1972, ile Munich Massacre, yani Munich Massacre, tuseme mauaji hapo, ningekosea pronunciation watu lazima wangesema mauaji ya massacre, mauaji ya
Masaka.
Ya kimbari.
kimbali yale ya Munich, ambayo baada ya pale watu waliwindwa kama hivi Hamas walivyowindwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa Hamas kukuza, Israel alikuza Hamas kama aliikuza, of course aliikuza kwa sababu fedha zile alikuwa anajua kwamba hawa wanapewa fedha na Qatar, na mimi kama mimi nita facilitate ile fedha iwafikie. Kwa kama alijua vile, alikuwa anachukulia kwamba hawa sasa ndio wawe sehemu sasa ya kuidhibiti nini? Kuidhibiti ile PLO ambayo tunaona PLO baada ya muda ilienda, sasa hivi imebaki tu jina baada ya Yasir Arafat kuondoka ikawa haina jina, lakini ideology kama ideology ya Hamas, kwa sababu tunajua ni Wasuni na wana ideology zao, yani mitazamo yao na nini, mtazamo wao kama wao, kusema kweli kwa sasa hivi bado wana viongozi wao na nini. Kwa hiyo mimi binafsi yangu bado nadhani tutaendelea kuwaona na kama wenyewe walivyosema watapigana mpaka tone la mwisho. Wanaona kama hivyo viongozi wao wanauawa, badala ya kuwavunja, mara nyingine vile vinachukuliwa kama tuwavunje morali, kwa sababu vita ni morali. Huwezi kupigana vita huna morali. Mwanajeshi cha kwanza ni morali. Sasa kama wale pale wanapigana vita lakini morali yao haivunjiki, yani badala ya kiongozi wake kauliwa, yeye aone kwamba kiongozi wangu ameuawa, sasa mimi ni kate tamaa, wao ndio inawazidishia morali na wanaongeza hasira maradufu zaidi kuona kama yeye amekufa anapambana, mimi ni nani nisipambane? Kwa hiyo ni hiyo, kwa hiyo ni hiyo. Pia alisemea swala la shahid. Shahid tunasema kwamba shahid ni aliyekufa fi sabilillah, katika njia ya kumpambania Mwenyezi Mungu, labda iwe katika vita, katika kusudi lile ambalo linaweza likawa ni kusudi ambalo ni viable. Wengi wamekuwa wana misinterpret hii, na ndio maana ile chuki ambayo ipo kwenye Islam, kwenye Uislamu umekuwa unachukiwa sana na watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unamaanisha amani, lakini umekuwa unachukiwa kwa sababu ya vikundi hivi. Kuna baadhi ya vikundi unaenda labda unavaa makombora, mabomu unajivisha, unaenda wapi, labda tuseme labda Marekani unalipua watu, labda unaenda sijui Kenya unalipua watu. That's not Islam. Hiyo sio Islam. Na ukifuatilia vikundi vingi vya kigaidi kama hivyo vinakuwa vimeanzishwa. Tunaona huko wanalalamika huko Mali, wanasema kwa nini kuna vikundi vya kigaidi ambavyo vinaua, yani vimeanzishwa na Ufaransa. Juzi si wamesema Niger na wenzie kwamba vikundi hivi wamesema kwamba Ufaransa imedhamini vile vikundi vina Watuareg wale Waislamu ambao wanaua. Islam is not about killing people. Hichi kitu inabidi watu wakifahamu. It's not about killing people. Islam ni kwa ajili ya ku Islam inamaanisha amani, na ukifuatilia ukaangalia kipindi cha Prophet Muhammad ambaye ndio aliyeleta, tuseme aliyepewa, aliyeshushiwa tunasema dini hii, kwamba sasa this time itabidi kuwe kuna Islam, kwamba kuwe kuna Uislamu na kanuni zake na taratibu zake. Ukifuatilia walikopo Wayahudi, walikopo ni Christians, wapo pale na waliishi vizuri kabisa. Hapakuwa na Islam is about peace, na Islam haimlazimishi mtu kwamba you must be a Muslim. Ukifuatilia iko hivyo, lakini watu wamekopo, kuna watu wana misinterpret, na ndio maana hata haya mafundisho ya hii tunasema umeongelea hapa na nili tunasema hii kufa shahid wamekuwa wanatumia vibaya. Kwa hiyo kijana anatengenezwa tangia mdogo, anakuzwa. Ukiangalia Islamic State, ISIS, that's not Islam. Yani inasemekana kabisa ni vitu vimeanzishwa kwa sababu pakiwa pana amani Mashariki ya Kati, watu wananufaika vipi kama pana amani? Kwa hiyo vikundi hivi unakuta Boko Haram huko wanaenda wanateka watu, that's not Islam. Yani wanabaka, wanafanya hivi, hamna, that's not Islam. Islam hata kuua mdudu chungu, yani sisimizi au kuua, hairuhusu. Kwa hiyo shahid ina maana yake ni kwamba ukifa katika kupambania lengo la Mwenyezi Mungu au vita, kipindi kile tunajua kuwepo kuna vita vile vya crusade na nini, Waislamu na Wakristu, ilikuwa na Byzantine Roman, kwamba tunajua kwamba hawa wanapambana wasimamishe dini na nini, lakini kufa katika njia ya kupambania dini isimamishwe when it's right, sio hivi wanavyofanya wao. That's tunaamini kwamba wewe unaenda moja kwa moja peponi. Yaani toni lako la kwanza tu linapodondoka la damu unaenda peponi, which is ni privilege kama unabahatika kufa na unafutiwa all your sins kama inatokea hivyo. Lakini kama nilivyosema ni mafundisho ambayo yamekuwa yanatumika vibaya. Islam sio it's not about killing people's evil.
Sawa, kabla hujasema aftermath, niseme kuna neno shekel bila shaka mmekutana nalo. So hizi ni pesa ambazo alikutwa nazo Yahya SINWAR, na alikutwa na shekel 40,000 ambazo ni kama milioni 27 hivi za Tanzania.
Yeah.
Sasa kuna taarifa kwamba imepanda thamani baada ya kifo chake. Imepanda, yes, imepata nguvu.
Hii shekel ni pesa ya Israeli.
Na of course shekel kwa asiyejua ni kwamba ni sarafu rasmi ya Israel inayojulikana kama New Israel Shekel NIS, inatumika kwa shughuli zote za kifedha ndani ya Israel na katika maeneo yanayodhibitiwa na mamlaka ya Palestina. Shekel moja imegawanywa katika vipande vidogo vinavyoitwa agorot, ambapo agorot 100 ni sawa na shekel moja. Sasa taarifa ni hiyo, ni kwamba imepata nguvu, yani
Imeimarika.
ime appreciate, imeimarika shekel dhidi ya dola na vile vile
Dhidi ya
Yaani imeongezeka
euro.
euro, dhidi ya fedha nyingine.
thamani zaidi.
Yes, na hii inaonyesha sasa ni impact ya SINWAR. Nitaka niweke hiyo fact kidogo.
Nadhani
Na amekuta na mento pia zile pipis gum zile.
Sweet Mentos.
Yeah.
Of course ni vitu ambavyo you would understand. Ni binadamu pia wale. Kwa hiyo kuna vitu vingine uashumu kwamba hata maji hanywi. Ni vitu ambavyo wanatumia.
pia ni kama strategy, unajua kama kukaa, unajua mwanajeshi sio kila muda atapata nafasi ya kula.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo lazima kunakuwa kuna zile strategy, unakuwa na dry samples, vitu chocolate, vitu ambavyo ni kwanza kuna vyakula pia vyakula.
Kwa sababu hawa kumbuka hamna migahawa, hakuna, yani you can even ndio nakwambia jamaa wana maisha magumu sana kwa
Sinane na deliver zile kwanza.
Yes, magumu.
sababu hawaishi a normal life.
Yeah.
Hawana kambi kusema labda wanakaa kambini kuna mpishi anapika. Kwa hiyo manake hata anachokula ni huyu hana pattern ya kula ya kawaida kama ya kwetu breakfast, sijui umekula sausage, sijui mayai, hakuna.
Hamna hiyo.
Na sio kila chakula.
Maana kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi, yani kwa kifupi ni maisha fulani magumu sana. Sio maisha mepesi.
Inahitaji ujasiri mkubwa sana.
Magumu sana.
Na kama nilivyosema pia sio kila chakula. Ni mwanajeshi ni kama msafiri, unavyosafiri safarini huwezi ukala tu kila chakula. Wewe ukikutana na mayai ya kuchemsha kula, mahindi sijui kula, sijui nini, kama mtu aliyokuwa free. Kwa hiyo kuna vyakula wanapendelea zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya kusupport pia. Unaweza ukala vyakula tena ukashindwa kupigana, ukawa wewe unawaza tu labda ni wapi ni unaendesha, yani ukapata shida hizo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kukutwa na hizo ni kama strategy yake yeye labda alijitengenezea ya kumsaidia. Labda kuna kama alivyosema ndugu yangu masaa yanakuwa ni mengi, anaweza labda ratiba yake ya kula labda ilikuwa usiku mbali sana. Kwa hiyo Mi nadhani ni hivyo, lakini shekel pale nigusie kabla sijamwachia endelee. Nadhani hizi currency hizi ndogo ndogo, kubwa zinajulikana, ndo hiyo labda USD na yen, labda US dollars na labda na nini tuseme US dollar labda na pound, zile kubwa kubwa kama tano zinajulikana. Lakini hiyo nadhani pia hata hizi za kawaida kuimarika pia inategemea taarifa kama hizo. Wanasema taarifa mara nyingi kwenye forex, taarifa hizi sijui mara hichi huwa zinamata sana kwenye ile fedha au ile fedha kuifanya ifanyaje iweze watu waifanyie biashara, yani waitrade zaidi,
Yani hiyo na hisa.
Yeah, hisa.
ndio na hisa au kushuka,
Yani kupanda kwa thamani ya hisa au currency inategemea sana information. Yani information ndio ina affect valuation, yani value au ile thamani ya either hisa kwenye soko la hisa au thamani ya fedha.
ndio
Tunasikia mtu kama Trump anasema bana, Tesla ni magari noma sana, yani inabidi watu wawe nayo kule tayari.
Hapo hapo yani unaweza ukashangaa all of a sudden hisa zimepanda.
Yes.
Au Elon Musk anaweza akasema kwamba, nakumbuka kuna kipindi Elon Musk alisifia Bitcoin.
Yeah.
Alisema tu Bitcoin seems to be a real deal. Yani hivyo tu Twitter na walionyesha jinsi Twitter za Elon zina madhara makubwa kwenye masoko.
Hivyo tu kitu kimelipuka huko sana.
Kwa hiyo alivyosema hivyo, yani Bitcoin zilishoot. Kwa hiyo Bitcoin moja ilienda mpaka sijui nafikiri ifika mpaka, kama sikosei, ilifika nafikiri dola 80,000, karibu 90,000.
Yeah.
Yani unakuta imeongezeka kutoka 50,000 unakuta imeshakimbia mpaka 80,000 au mpaka laki.
Man.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ni information ambazo zinaathiri kwa sehemu. Kwa hiyo kitendo cha huku kukutwa na hizo fedha kimeongeza thamani, japokuwa anyway ndio anazotumia kwa sababu hawa wako chini ya control, hadi kodi zao zenyewe zinakusanywa na Israeli, na Israeli ndo wanaoachia fedha za matumizi na bajeti za mamlaka ya Palestina ile chini ya Rais Abbas, Mahmoud Abbas. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwa sababu tu huyu mtu hawakutegemea, labda alikuwa anategemea atakuwa anachukia, hawezi hata kushika hii pesa ya huko lakini lazima, kwa sababu kwenye mazingira aliyopo ndo hicho currency inayotumika.
Ya Israel.
Sasa utatumia nini kwenye mazingira haya?
Sawa, malizia Henry na aftermath. Nini kinafuata sasa?
Aftermath, Hamas wanaishi kwenye cockroach theory. Kwa hiyo kitakachotokea atachaguliwa kiongozi mwingine. Unajua, nilikuwa nataka kuwakumbusha watu mpaka leo hii tunazungumza hapa mwaka 2024, mgogoro wa Palestina na hawa na Waisraeli ulianza toka taifa la Israeli limekuwa declared kuwa taifa, lakini hata nyuma yake, kwa sababu mapigano yalianza kabla hata. Sasa nataka kusema kwamba toka Israeli imepata uhuru kama taifa ni mwaka sasa hivi wa 76. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe haya mapigano na vugu na chokochoko na uhasama mpaka muda huu tunavyozungumza una miaka 76. Kwa hiyo you should not expect kwa namna yoyote ile huu mgogoro ambao sasa hivi una umri wa miaka 76, ambapo kwa hali ya kawaida mtu mwenye umri wa miaka 76 anachukuliwa kuwa ni mzee. Yaani ni mzee na pengine yuko kwenye prime time. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi naamini bado hawa watu wataendelea kuhasimiana kwa sababu ya aina ya mbegu ambazo zinapandikizwa kwa pande zote. Yaani hii hali ya kuona kwamba hawa hawafai na hawa hawafai kwa pande zote mbili, na mbegu na ile ideology ndio inayosababisha hili jambo liendelee, pengine na litakuja kuisha kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ataangalia. Ila kutakuwa kuna mapumziko, ni kama football match kwamba kuna ile kipindi cha mapumziko, alafu baada hapo kunaweza kikatokea kitu kingine kwa sababu ya masuala ya itikadi, kwa sababu ya watu wana makovu. Unazungumzia huyu ana ndugu zake, huyu watoto, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinazidi kutengeneza jambo hili kuwa gumu. Ni rahisi kusema pamoja na yote ambayo Waisraeli waliwahi kufanyiwa na kipindi hicho na Hitler ambaye alikuwa ni kiongozi wa Ujerumani, lakini you can understand kitu ambacho Wajerumani baada ya Hitler kuwa ameondoka wamekifanya kuboresha mahusiano yao na Israel. Ile uhasama na ule uadui, kufuta ile bad history. Kwa hiyo ile imesaidia sasa hivi Mjerumani anayezaliwa leo na Mwisraeli anayezaliwa leo hawezi kumuona Mjerumani ni adui yake. Hivyo hivyo kwa Marekani na Mjapani. Kilichofanyika Hiroshima na Nagasaki Kilikuwa ni kitendo ambacho, lakini Marekani kuna hatua walizifanya afterwards kuhakikisha kwamba wana mend yale mahusiano na kuchukua hatua hata ya kufanya compensation, kulipa fidia vile vizazi, kuwasomesha. Ile inajenga. Sasa mtu mwisho wa siku anakosa reason, sasa kwa nini niendelee kumchukia? Ile ilikuwa tu vita, basi yashapita. Lakini ni tofauti na hapa. Hapa kumekuwa kuna hiyo hali ya pande zote mbili kusema bwana, tumeshatoka mbali, tumefanya, basi tukubaliane twende kwa utaratibu huu. Pia influence ya mataifa mengine inazidi pia kufanya huu mgogoro kuwa mgumu kuisha, kwa sababu haya mataifa mengine kama Iran, mataifa kama Yemen, mataifa kama Lebanon yenyewe na mataifa mengine ya Middle East kwa ujumla, kwa sehemu moja ama nyingine, na Marekani ukiweka kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine, all these interests ndo zinasababisha hili jambo kuwa na dimension ambayo pengine kusema litaisha 100% ni ngumu. Labda kunaweza kuwa kuna kipindi cha mapumziko, kinaweza kata cha miaka kadhaa. So atachaguliwa kiongozi mwingine na kuna possibility akawa even more radical kuliko hata Yahya SINWAR, kwa sababu imeshatokea. Ismail Haniyeh alikuwa ni kiongozi anaonekana sio tu radical, anaonekana very diplomatic. Haya, akaja Yahya SINWAR. Yahya SINWAR anachukuliwa very radical. Kwa hiyo hii imekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo watachagua mwingine, mapigano yanaweza yakaendelea, lakini all in all Benjamin Netanyahu amescore na upepo wake wa kisiasa na chama chake cha Likud pale Israeli umerudi tena kwenye position nzuri. Na kwa hiyo sasa hivi it remains to be seen nani atakuwa kiongozi wa Hamas kati ya hao ambao tumesema pengine one of them could be, au anaweza kata ni surprise mtu ambaye hatujamtegemea, lakini ni kitu ambacho pia tukumbuke Irani anahusika kwa sehemu kubwa kwenye maamuzi na kila kinachoendelea pia kwenye haya yanayoendelea.
Na ikumbukwe kuwa Benjamin Netanyahu na chama chake walikuwa wametibuliwa na lile shambulizi la Iran. Kwa hiyo hii imewarudisha. Kwa hiyo tusubiri tena tuone nini kitakuja kutibua tena. Lakini kumalizia dakika moja, ulikuwa umeongelea vizazi vile. Huu mgogoro kwa mpaka tangu miaka 2020, 1920 huko Nyerere anazaliwa. Ni migogoro ambayo ilikuwa bado tayari vurugu zimeshaanza. First Intifada inakuja inatokea, Israeli wanawapiga wa Palestina, wanawahamisha. Tayari kuna watu ambao walikuwa kuna viongozi walikuwa wa hivi vyama vya Hamas walikuwa wanatolewa, na ndio maana tunamuongelea kama kiongozi yule muasisi wa Hamas, huyo ambaye ameianzisha Hamas, lakini ukifuatilia yeye mwenyewe amezaliwa miaka hiyo ya migogoro hiyo bado ya Israel inaanza. Kwa hiyo ni ukikaa ukafuatilia unaona kabisa ni mgogoro ambao tutaendelea kuiona. Yani sidhani kama itakuja kuisha kirahisi kwa sababu makovu yanakuwepo. Wakina Ismail Haniyeh ni kizazi cha pili cha miaka ya 60. Ukiangalia Haniyeh, ukiangalia SINWAR miaka ya 60 ndio mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi wamekuja kuwao wakiwa wana miaka hiyo, unakuta miaka 60 na ngapi. Kwa hiyo bado tutaendelea kuona itaisha Hamas. Kama ikiisha kitakuwa chama kingine. Japokuwa kuna rafiki yangu mmoja ni analysis yake actually ni tuseme ni kama maono yake, anadai kwamba pengine tunaweza tukaona Hamas tunaweza tukaona kwamba Palestina, kwa sababu solution ni two state solution, kupata taifa la Palestina linalojitegemea. Kwa hiyo pengine tunaweza tukaona taifa la Israel lakini lenye Hamas ambayo ina watu wenye misimamo ya kati, wale wenye misimamo mikali yote wakiwa wamefanyaje, wameondolewa, kama hivyo kina Ismail Haniyeh, kina SINWAR. Kwa hiyo ilikuwa ni kama assumption yake, naweza tukaona nichomekea.
Haya, sawa. Kwa hiyo niseme asante sana wewe ambao umekuwa nasi kwenye episode hii hapa. Tunakuja kwenye episode inayofuata, tutaangalia tukio la kushtusha kidogo ambalo limemshtua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo nyumba yake ilipigwa na drone japokuwa yeye hakuwepo. Tutaizungumzia hiyo kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Henry pamoja na Ali. Asante kwa kuwa nasi. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.